رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب.
Unatoa andiko mara ya kwanza umetoa ikagonga kanisa, ndio sehemu yenyewe ya shetani, ukaona hapa nimewafeva.
Sijabadilika.
Ukatoa ya pili, hii ya pili atakayotafsiria watu hao wa sinagogi la shetani.
Sijabadilika. Baruk ata Yawe Eloheinu melech haolam. Shem kevod malkuto leolam vaed vayashem Yeshua Hamashia Isha Shalom. Mode ani ifeineka melech hai vechayam. Shekezata vemishmarti bikemla Rabba Ariel haYehuda Ariel haYerushalayim Yeshua Hamashia Isha.
Moja, kumbe si moja, ni ngapi? Ni mbili, lakini zimechanganywa pamoja, ya waliotahiriwa ya Petro, ya wasiotahiriwa ya Paulo. Swali, nani aliyempatia Petro injili ya
Anasema hastahili kuitwa mtume. Mimi na conclude hapo. Pastor kwanza niambie kwa nini amwite Paulo mtume na anasema hastahili kuitwa mtume.
Unajua alipokuwa anasema, ngoja kwanza.
Kidogo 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 kidogo, tunatamatisha mada kwanza, tutafute tuheshimu kanuni alladhi radiya al-islam liibadihi dina wa nasaba al-adillata ala uluhiyatihi wa bayyanahu tabyina wa kafa bi rabbika hadiyan wa mu'ina lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa kabbirhu takbira yu'ti wa yamna yasilu wa yaqa yakhfidhu wa yarfa la sharika lahu fi mulki wa la nidda lahu fi hukmi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyyun a'tahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa iqdama Dauda wa 'azamata Sulaimana wa basatata Yahya fabalagha ar-risala.
Jamani, mmepotea.
Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala dara khalqan yura ka Muhammadin baina al-wara sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ama kwa hakika shukurani zote za dhati zinamstahiki yeye Allah Mola wetu, na sinabudi kumtakia rehma na amani zimwendee kipenzi jemedari, kiongozi wa umma huu, mtume wa ulimwengu mzima, kiongozi wa karni hii ya sayansi na teknolojia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na manabii wote kina Musa, Isa, wote tunasema wasalamun ala almursalin, na amani iwe juu ya mitume wa Mungu. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu na wafuatilia ulimwengu wa Kiislamu, leo tutajadili kinaga ubaga kuhusu mtu maarufu sana katika historia na pia kapendwa na wengi na wengi wanamfuata, japo uhakika wake na ukweli wake hata wanaompenda huwa wanafuata historia sehemu mbili. Wanasema alikuwa mzuri, alikuwa mbaya kisha kawa mzuri.
Mbaya.
Wanaomfuata wanadaisha hivyo. Mtu huyu nadhani unaweza kujiuliza ni nani shekhe nataka kumzungumzia. Nataka kumzungumzia Paulo, ambaye kwamba katungiwa mpaka na nyimbo. Wanasema Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka. Unaona mchungaji mpaka anapandisha muri. Unaona, usipandishe tu roho hapa kabla tujaanzisha hadhara. Kwa hiyo tutamzungumzia Paulo kinaga ubaga kulingana na vitabu. Paulo ni nani? Paulo ni mtume au ni jambazi au ni tapeli au amekuja kuhadaa imani za watu au ni mtu aliyekuwa anatumiwa na shetani? Leo utajua kinaga ubaga. Wewe Mkristo kaa na kalamu na karatasi, na wewe Muislamu unaofuatilia pia kaa na kalamu na karatasi, andika nukuu. Hadhara hii kama desturi yetu nakuwa na kanuni. Kabla sijaanza hadhara, tutakuwa tuna base katika vitabu vya Mungu kwanza. Kitabu ambacho kwamba wewe unaamini ni mwongozo wako, kwa sababu sisi Waislamu tunaamini Qur'ani ndio katiba. Qur'ani ndio kisemo yetu ya mwisho. Qur'ani ikisema no, no. Qur'ani ikisema yes, yes. Hiyo ndio kanuni yetu. Wakristo pia hapa nina Wakristo type mbili, na Mesaya ambaye kwamba ni Myahudi mweusi. Kila siku hapa kwenye Uyahudi weusi hapa ndio naona hapa tutapelekana mbele hapa kwenye ID unapata
Nasema Israel Osedojo.
Israeli Osedoje sio wa. Na hapa nitakuwa na Mkristo ambaye kwamba ni bishop, na tunamheshimu sana na tunampenda na tunamuomba Mwenyezi Mungu amuongoze.
Amin.
Na yeye pia anaamini Biblia, japo Gerishon hapa akubaliani na hii Biblia hii King James Version, Ama implemento, yeye pia ana base kwenye kuna sehemu fulani anaamini, sio yote. Na anaamini Biblia iko na typing error zaidi ya 1000. Ndio naongea, sio nasingizia. Ni ukweli uongo?
Inategemea ni Biblia gani.
Kwa sababu
Kama ya Catholic ina zaidi ya makosa 4,000. Si hata 1,000, zaidi ya
King James Version iliandikwa na nani?
Mkatoliki.
Na ilitungwa na nani?
Mkatoliki huyo King James huyo.
Ndio hiyo. Na hapa Bishop anaamini Biblia haina dosari. Ni maneno ya Mungu, imetakasika na ni mwongozo, inamuongoa yeye. Na Waislamu sisi hapa tunaamini Qur'ani ni la raiba fihi huda lilmuttaqin, na tunaheshimu imani yote. Hatujakuja hapa kukejeli ama kukosoa ama kumshushia mtu heshima. Tunaheshimu imani zote hizi. Hapa tunajadili, wewe toa thibitisho. Qur'ani inasema, Biblia inasema. Qur'ani Allah anasema nini? Waqul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil. Ukweli ukuja, uongo unajitenga. Biblia inasema tafuta ukweli na ukweli utakuweka uhuru.
Wale watakuweka huru.
Kwa hiyo mimi mada hii, Paulo ni nani? Nitaanza na Sheikh Suleiman, kwa sababu sisi ndio tunapinga na wapingaji ndio wanaanza. Alafu tutakuja kwa Gerishon, tutakuja kwa mchungaji, tutamalizia na Muislamu. Sheikh Suleiman kwa dakika 10. Tueleze Paulo ni nani? Ni mtume wa Mungu au ni kisingizio tu alijiita yeye mwenyewe, au ni jambazi fulani lilitokea likadaisha ni mfuasi wa Yesu? Tueleze Paulo ni nani kwa mujibu wa vitabu. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza namshukuru Allah kwa kupata nafasi hii ya kujadili huyu mtu anayeitwa Paul. Kwanza Paul, tutamwangalia Yesu utabiri wake kumhusu Paul, kwa sababu Yesu alipokuwa duniani aliwahi kumtabiri Paulo, japo si kwa jina. Kama vile Agano la Kale limemtabiri Yesu, lakini si kwa jina. Huwezi kupata jina la Yesu kwa Agano la Kale. Alitabiriwa tu pale atakapokuja, atakuwa mtu wa Yuda na nini, mpaka mwenyewe akaja ndio jina likapatikana. Sasa Yesu alipokuwa hapa duniani alitabiri kuja kwa Muhammadi na akatabiri mambo mengi. Mwisho alimtabiri huyu mtu anaitwa Paul, japo si kwa jina. Lakini ikiwa si kwa jina, tutajuaje kwamba ni Paulo ndo Yesu alimtabiri? Mathayo 24 anza 23, angalia maneno makubwa kabisa Yesu anateremka nayo, alafu anatabiriwa huyu mtu anaitwa Paul. 24 kitabu cha Mathayo anza mstari wa 23. Tena twende haraka haraka.
Mathayo 24:23 nimefika.
Haya inasema.
Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki.
Subiri kidogo. Hapa Yesu anasema wakati huo unaokuja, mtu akiwaambia tazama Kristo yuko hapa au Kristo ameonekana hapa ama ameonekana pale, msikubali. Endelea.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana Yesu anasema watatokea makristo wa uongo,
na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu,
na manabii wa uongo, watatoa ishara kubwa sana na maajabu.
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Endelea.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Yesu anarudi anasema tazama nimekwisha kuwaonya mbele.
Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke;
Unaona, mtu akija akiwaambia Kristo ameonekana jangwani, usikubali.
yumo nyumbani, msisadiki.
Mtu akiwaambia Kristo ameonekana ama yuko hapa ndani ya nyumba, hata kama hajaonekana, lakini mtu anakuambia yuko hapa ndani ya nyumba ama yuko pale jangwani, msikubali.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana mpaka magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adam. Leo tuna matelevisheni, tuna mamitandao. Umeme ukitokea kule mashariki tu pande tu mpaka magharibi, dunia nzima watauona, kwa sababu leo kitu kidogo kikitendeka Amerika unakiona after 5 minutes breaking news Kenya. Leo umeme utoke mashariki upande mpaka katikati, na tunajua vile umeme unavyong'ara mpaka magharibi, unafikiri wangapi watauona? Ni ishara kwamba Yesu kuja kwake dunia nzima watamuona. Lakini anatahadharisha mtu asije akawaambia Kristo ameonekana jangwani na mtu mmoja individual ama ndani ya nyumba, msikubali. Swali ni nani aliyekuja baadaye individual akadai amekutana na Yesu jangwani?
Ni nani? Jawabu ni Paulo. Paulo alipokuwa akielekea Damascus, baada ya kuambiwa kwamba alikuwa anaua, akawa anaenda kuua watu wa Mungu Damascus. Na hao watu wa Mungu waliokuwa anaenda kuwaua walikuwa ni Waislamu. Hakuwa anaenda kuua Wakristo, kwa sababu wakati huo Ukristo ulikuwa bado haujaanza.
Ni andiko gani?
Andiko 9:3 kitabu cha Matendo ya Mitume.
9:3 Matendo inasemaje?
Hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski,
Ikawa anasafiri Paulo anakaribia Dameski. Dameski yote ni jangwa. Ikawa anakaribia Dameski,
ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
Mbona unaniudhi?
Akasema, u nani wewe Bwana?
Unani wewe Bwana
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayemuudhi wewe.
unayeniudhi wewe? Umeona eh? Kwa hivyo Paulo ndio aliyekuja wakati anaelekea Damascus, na ile ni Middle East, yote ni jangwa, ndo akadai yeye ameonana na Yesu, amemtokea, kwa hivyo amepewa utume.
Umesema pale palikuwa Waislamu, Waislamu waje.
Naja utaelewa tu. Kwa hivyo Paulo mwenyewe anadai amekutana na Yesu yeye mwenyewe individual kwenye jangwa akielekea Damascus. Huko Damascus alikuwa anaenda kuua wakina nani? Wakristo ama Waislamu? 26:9 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume,
Hapo hapo kwenye Matendo. Wakati huo Kristo alikuwa hakuna, lakini huku inapinduliwa, Paulo alikuwa anaenda kuwa Wakristo wa Mungu, ndio maana Yesu akamsii kweli. Ile ni janja na janja ure chembelecho mheshimiwa hapa 26:9.
Paulo anasema katika Biblia, Matendo ya Mitume, kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopigamana na jina lake Yesu Mnazareti,
Kwamba Paulo anasema mi mwenyewe niliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana, sio yaliyoshikamana, yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti. Endelea.
nami nikafanya hayo Yerusalemu.
Na nikayafanya haya kumpinga Yesu huko Yerusalemu.
Niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza,
Paulo anasema niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza wacha Mungu. Swali, ikiwa Paulo alifunga wengi katika wacha Mungu magerezani, tutajua wacha Mungu wako kanisani ama wacha Mungu wako msikitini? Endelea tu.
nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani na
Na walipouawa wale wakuu wa makuhani ambao walikuwa wananipa mimi amri ni wafunge wacha Mungu.
walipouawa nalitoa idhini yangu,
Sasa walipouawa, Paulo alichukua hatamu ya kuwa commander in chief, akawa anatoa idhini, funga hao, ua hao. Endelea.
na mara nyingi katika masinagogi yote
Subiri sasa. Mara nyingi alikuwa anaenda, lakini Biblia imerifaa mara nyingi zaidi katika masinagogi yote niliwafanya nini?
naliwaadhibu,
Niliwaadhibu,
nikawashurutisha kukufuru,
nikawashurutisha kukufuru, manake ni kutukana Mungu. Nikawashurutisha kutukana Mungu.
nikawaonea hasira kama mwenye wazimu.
Umeona? Kwa hivyo Paulo alikuwa akilenga kwenye masinagogi. Masinagogi ni nini? Kwa mujibu wa tafsiri ya Biblia ni msikiti iliyojengwa na Wayahudi, na ndio msikiti wa Al-Aqsa ambao leo Jerusalemu watu wanauana kila siku juu ya hiyo nyumba iliyojengwa na Nabii Suleiman. Kwa maana hiyo Paulo alikuwa akienda misikitini anaua na kupiga, kwa sababu hiyo ndiyo dini ilikuweko tangu hapo. Sasa anadai alipokuwa anakaribia Dameski, Yesu alimtokea, akaacha kazi ya kuua, akashika habari ya kuhubiri Injili akidai anafunuliwa na Yesu. Cha ajabu sasa ndio hiki, Wagalatia 2:7, barua yake mwenyewe akiwaandikia Wagalatia. Angalia hatari ya huyu mtu.
Wagalatia 2:7, nimefika hapo.
2:7, hatari ndio inaanzia hapo.
Bali kinyume cha hayo,
Paulo anasema bali kinyume cha hayo.
walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa
Subiri. Paulo anasema mlipoona ya kuwa mimi nimekabidhiwa Injili lakini ya watu wasiotahiriwa. Endelea.
kama Petro
Kama vile Petero.
ya waliotahiriwa.
Kwa hivyo kumbe injili ni mbili ndani ya injili moja. Paulo anasema mimi nimekabidhiwa injili lakini ya watu wasiotahiriwa, alafu Petero ya waliotahiriwa. Swali, nani aliyempatia Petero injili ya waliotahiriwa na nani aliyempatia Paulo injili ya wasiotahiriwa ndani ya hiyo gospel moja? Kwa hivyo kumbe hii gospel huu mtu tunadai injili ni moja, kumbe si moja, ni ngapi? Ni mbili, lakini zimechanganywa pamoja.
Ya waliotahiriwa ya Petero, ya wasiotahiriwa ya Paulo. Swali, nani aliyempatia Petero injili ya waliotahiriwa? Petero alipewa hiyo injili na nani? 2:21 Luka.
Luka 2:21.
Chukua vitu Garrison, tega point, chukua point.
Kusikia nimenyamaza.
Ehe.
Luka
Luka 2:21, nani aliyempatia Petero injili ya waliotahiriwa? Alafu tumtafute aliyempatia Paulo injili ya wasiotahiriwa ni nani?
2:21 inasema, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Luka inasemaje? Ehe. Ehe. Kumbe Yesu ndiye aliyetahiriwa siku ya 8 kama ilivyokuwa kawaida. Katika wanafunzi 12 wa Yesu mmoja ni Petero. Kwa hivyo Yesu akiondoka akienda mbinguni, injili ishakamilika, ndani ina mafunzo ya kutahiriwa kwa Yesu. Ndio maana Paulo anasema mimi nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, lakini kama vile Petero ya waliotahiriwa. Nani aliyempatia Petero injili hii? Ni Yesu mwenyewe. Kumbe Yesu mwenyewe ndiye aliyetahiriwa, lakini Paulo anadai yake si ya watu wa kutahiriwa.
Kwa dakika moja.
Naam.
Malizia dakika yako moja.
Bado dakika yangu moja.
Yeah.
Haya, dakika yangu moja hii kwa kumalizia sasa, tukiangalia injili ya Yesu ya waliotahiriwa na hii ya Paulo ya wasiotahiriwa, je, ziko sawa ama zinagongana? Tuangalie injili ya waliotahiriwa ya Yesu inasemaje? Luka 4:16.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe. Kwa hiyo desturi ya Yesu alikuwa anaenda kwa sinagogi. Tafsiri ya Biblia inasema sinagogi ni msikiti, na ndio hiyo Al-Aqsa iliyoko Yerusalemu. Baada ya Yesu kuondoka, ikapita miaka 14, Paulo akaingia. Angalia, aliunga mkono watu waende msikitini kama alivyoacha Yesu, ama Paulo alipinga akaweka kivyake? Wakorinto wa kwanza 4:17. Angalia Paulo anawaambia watu waende wapi?
Wakorintho wa kwanza.
4:17.
Wakorintho wa kwanza
Mwenyekiti, huo muda ni mfupi, lakini hapo ndo nilikuwa nimefika kiwango cha huku na huku, ndo wangenielewa hawa wote na kuwa pia wangetoka hapa ni Waislamu wote hawa.
akapewa Wakorintho.
Wakorinto wa kwanza 4:17. Msikilize Paulo anawaambia watu waende wapi, kisha ujiangalie wewe uko kwa Yesu na msikiti ama uko kwa Paulo na pale patakapotajwa. 4:17 Paulo anasema hivi, ehe,
Kwa sababu hii nimetuma Timotheo kwenu,
nimemtuma Timotheo kwenu
aliye mwanangu mpendwa,
aliye mwanangu mpendwa mimi Paulo, vizuri
mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo,
njia zangu. Unaona, anakuwekea kibao zilizo katika Kristo na haziko, anapinga. Akiweka kibao zilizo katika Kristo, wewe utaamini kwamba ukimfuata Paulo ndio ushamfuata Yesu. Kumbe sio hivyo. Anakuwekea kibao zilizo katika Kristo na haziko. Endelea sasa.
kama vile nalifundisha
Kama vile nifundishavyo.
kila mahala katika kila kanisa.
Umeona nani anapeleka watu kanisani?
Paulo
Huku Yesu ametuachia injili kwa Petero kwamba yeye alikuwa anaenda wapi?
msikitini.
Masinagogini, misikitini. Miaka 14 ikapita, Paulo alivyoingia anakuja anakanyaga, anasema mimi mnifuate mimi na injili yangu, na mimi nimetumwa na huyo huyo Kristo, lakini ni kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila makanisa. Paulo anapeleka watu kanisani, unaona anamgeuka Yesu, lakini anatumia jina la Yesu kujizibia. La mwisho, bwana mwenyekiti, umeniambia baada ya kambi, lakini la mwisho ambalo ningependa kusema ni hili, la mwisho kabisa ambalo nataka kulisema ni hili. Naomba unifungulie kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 10. Angalia tu ndio uje kujua kwa nini Paulo anapinga. Anampinga Yesu akitumia jina la Yesu kujizibia.
4:10 Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ehe. Kwa hiyo hakuna siku Yesu na Ibilisi walielewana. Kama kuna mtu atanipinga aseme. Urafiki wa Yesu na shetani haupo. Hawakuwa wanaelewana. Lakini ajabu, angalia headmaster wa Paulo alikuwa ni nani? Timotheo wa kwanza 1:18. Paulo alikuwa anachukua wanafunzi anamkabidhi nani ili awafundishe? Angalia ajabu ya huyu mtu. 1:18 Timotheo wa kwanza. Huu muda ni mfupi, lakini nitashukuru kwa huyo mchache, lakini nilikuwa nataka kuboromosha vitu ndo watu wanie.
1:18
1:18 Timotheo wa kwanza.
Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vita vizuri,
Ehe. Ndiyo. Piga vile vita vizuri, ehe.
uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengi wameisukumia mbali, Wakaangamia kwa habari ya imani.
Ndiyo. Sukumia mbali. Ehe.
Katika hao
Katika hao walioangamia kwa habari ya imani wamo Himenayo na mtu wa pili ni Skanda,
wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa Shetani
ambao nimempa shetani watu hao.
watu hao ili awafundishe wasimtukane Mungu.
Kwa hiyo headmaster wa Paulo ni nani? Nani anachukua wanafunzi anamkabidhi shetani, anamwambia fundisha? Wewe unaweza chukua mwanafunzi umpeleke kwa Ibilisi umwambie fundisha huyu? Ni muda hautoshi, lakini nasema zaidi ya hapo tutakutana. Hii ilikuwa ni rambirambi tu. Bwana mwenyekiti, kazi kwako.
Naam, huyo ni Sheikh Suleiman Mazinge Fadhil ameeleza, na ndio katika pointi yake ni pointi tatu. Kiangalia kuwa alichokuwa anafanya Paulo ni kumpinga Yesu Kristo, na mwisho alikuwa anashirikiana na Ibilisi kuwapoteza watu.
Yesu Kristo.
Kwa hiyo na alivyotoa andiko na alivyosimama katika mistari, naomba pia hadhara iende hivyo. Nimekubali, mimi nakubali maandiko na historia pia. Waweza kutoa historia katika vitabu kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa kihistoria, lakini kwanza anza na ushahidi alafu kuja katika historia. Nitampa Bwana Gerishon Odare ambaye kwamba pia ni mtafiti, msomaji wa Biblia na mwalimu pia wa Biblia na ni lecturer. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, dakika yako 10 na wewe utueleze Paulo alikuwa nani kwa mjibu wa vitabu vya Mwenyezi Mungu.
Mode ani ifeineka Melek hai vekayam Shehe kezarta vemishmarti bikem la raba emunateka Vashem Yeshua Hariel Ayehuda Ariel ha Yerushalayim Ariel ha Bethlehem ha Aretz Israel. Nataka kusema ni asante kwa muda huu ambao nataka nielezea habari kidogo kuhusu Mtume Shaul. Nafikiri watafsiri wengi kama wa Imprimanto, wa King James ndio wamefanya Waislamu wako na mtazamo kombo kwa huyu mtume. Jina ambalo Mazinge amekimbia nayo hapa ni jina bandia kwanza. Sasa hapo ndo unamdisqualify kwanza na information zake zote. Kwa sababu ukija uniambie kwamba kinara wa NASA ni Kalembe Ndile, sasa hizi zile zote utakazosema hapa nyuma ni bandia, maana kwanza hujui hata huyu mtu anaongelea ni nani. Sasa ndio nimpige kabisa knockout atoke kwa barabara kabisa. Ile siku ataongelea Mtume Shaul nitamsikiliza. Lakini kwa sasa amekimbia na jina bandia. Na tunajua noti bandia ukileta kwa bank ni ndani utaenda, hakuna kuongea, hakuna explanation. Kwa hivyo sina uhakika na mambo yote Sheikh Mazinge amezungumzia, kwa sababu kwanza nimeona hafahamu anazungumzia nani. Biblia haina mtu anaitwa Paulo, haina huyo mtu. Original Bible haina mtu anaitwa Paulo, haina kabisa.
Hebu
Huyo mtu anaitwa Mtume Shaul.
kidogo dakika yako moja.
Naam.
Mchungaji, kuna mtu anaitwa Paulo?
Mimi kulingana na ile Biblia nimesoma ameitwa Paul. Paul.
Ni bandia ama ni original?
Sasa unajua kutembea na Gerison kumefanya pia nifunguke kujua kwamba kumbe Biblia ilikuwa imeandikwa originally in Hebrew.
Ufunguke.
Na sasa unajua kule kutafsiriwa, unajua hata tukaandika kitu hapa sasa kila mtu aanze kutafsiri, kuna ule atatafsiri vizuri, kuna ule atakaribia kutafsiri vizuri, kuna ule akili yake imeoza ataanza kuandika vitu vingine ambavyo uelewi.
Oh.
Kwa hivyo mimi namshukuru Yahweh Elohim ama Mungu kwa sababu Gerison pia amenifungua. Kama sasa umeona amemdisqualify Sheikh ya kwamba anaongea kitu ambacho hajui.
Oh, kumbe ukiongea kuhusu Paulo unakuwa haujui kitu. Sasa
Kulingana na ile the original manuscript, jina ambalo linafaa kuongelewa ni Shauli.
hufai kuongea kuhusu, sio Paulo.
Yeah.
Ina maana basi hao waandishi wa Biblia wanafaa kutiwa ndani pia kwa sababu
Unajua sio Biblia peke yake, hata Quran utakuta pia kuna ngoja kwanza. Unajua na Quran ikiguzwa na nini mnanyanyuka na vita.
Hapana. Sasa angalia.
Ngoja kwanza, unajua wale watu ambao wanatafsiri hata Qurani ukitazama utakuta kuna watu ambao vichwa vyao vimevurugika. Utakuta kuna kitu anaongea ambako sio original, the originality ya ile ya Quran.
Ya Quran
Hiyo lazima tukubaliane hivyo, akili za watu zimevurugika.
Waandishi wa Qur'an, wafasiri wa Qur'ani wale mabingwa walimuita Shaul,
tafsiri.
Ibn Kathir ukiangalia katika tafsiri yao. Kwa hiyo hao waliofurugika hao wanamuita Paulo. Wewe unawaunga pia mkono. Naona kama akili yao imeoza eh? Wanamuita Paulo.
Unajua tatizo ni ya kwamba wanataka kujiexpress. Wanataka kusema kabisa alikuwa anaitwa Paulo, lakini ni vizuri kwenda kwa misingi ya kitu.
Waache kutumia bandia
Unajua utafute msingi ya kitu.
Bwana mwenyekiti, nauliza hivi, huyu mchungaji kanisani anatumia Shaul ama
Yeah.
ama Paulo.
Paul? Hiyo ndio swali langu.
Unajua ile tafsiri ambayo natumia, okay.
Na ndio hao wafuasi wako ndio wanakusikiza.
Wanakutizama.
Unaona kulingana ile tafsiri mimi natumia sana ni hizi ambazo tuko nazo.
Hizi fake.
Na ukiangalia hizo tafsiri zimeongea kuhusu Paul.
Hizi fake.
Zimeongea siwezi sema ni fake. Hiyo sitakubali kamwe.
Haya kidume.
Hauwezi toa mchanga kwa shimo hadi uingie kwa shimo. Sasa tuna shida hapa.
Naam.
Tafsiri za Biblia zingine zilifanywa na watu ambao hawakuwa kwa imani. Walikuwa ni wasomi lakini hawakukua kwa imani.
Yeah.
Kosa kubwa ambayo King James alifanya, aliemploy wasomi watafsiri Biblia na si watu wa imani. Kwa hivyo wao walijikokota kwa hiyo kibarua for 7 years. Walitafsiri King James 7 years wakijikokota, wakienjoy ile marupurupu ya kila jioni ya daily. So interest yao haikukuwa ni imani ifikie watu. Walijaribu kujikokota kokota for 7 years waenjoy marupurupu. Maana at the end of the day kulikuwa na marupurupu kwa watu 50, walikuwa 50.
Na hao waandishi nasikia hao wafasiri hao waliotoa maneno huku wakaleta huku. Nasikia wengine ni wazini, walikuwa wazinifu.
Walikuwa walevi tu, wakora wakora tu wa watu tu, majambazi tu wa imani.
Wazinifu.
Bwana mwenyekiti, kwa hivyo inarudi pale kwamba mimi huyu hajani disqualify. Inarudi pale huyu bado hajani disqualify. Kama ilikuwa tunamzungumza Shaul ambaye sio Paulo, eh? Na Shaul labda ni Kiebrania, tafsiri tu ndio Paul, ina maana basi Shaul injili aliyoileta sio hii iliyoko kwa hii Biblia. Na kama Shaul injili aloleta ndio hii iliyoko kwa Biblia, huyu hakuna kitu amedisqualify.
Nafikiri hebu nijibu.
Sema tu labda ni badala ya kutumia neno bread nimetumia neno mkate, ndio tofauti tu, lakini yale matendo wa huo mkate ambao ndio bread ndio haya niliyoyasema.
Umesema scones.
Eh?
Tunaongelea keki, wewe unasema unaongelea scones.
Ah, hiyo dakika yako malizia muda wako.
Alikuwa anaongelea scones na mimi naongelea keki.
Oh, okay. Ehe.
Sasa ulikuwa umeiba moja, sasa unaniongezea moja.
Haya, haya.
Sasa nasema hivi, ameanza kwa kutahiri.
Ehe.
Injili ya Shaul ilikuwa ni wasiotahiriwa na injili ya Kefa Petro ni ya waliotahiriwa.
Ehe.
Ni neno hapa imepiga mazinge chenga, neno ya Kiebrania. Wakati Mtume Shaul anasema nimepewa injili, neno anatumia pale ni Berit Mela. Nimepewa injili ya Berit Mela. Hiyo ndio neno ya Kiebrania iko pale. Berit Mela ni agano ya Ibrahimu, kuanzia kwa Ibrahimu. Kwa hivyo nini injili ambayo Petro amebeba ni gani? Ni wale wamezaliwa kiuno na Ibrahimu. Umepata hiyo maneno? Petro anahubiria watu directly wamezaliwa na Berit Mela, agano ya kutoka kwa Ibrahimu. Genes waliozaliwa na Ibrahimu kidamu, hao ndio Petro anahubiria. Mimi nimepewa injili ya watu ambao hawako kwa Berit Mela. Hiyo ndio Mtume Shaul amesema, hakuna injili mbili. Wale hawajazaliwa na Ibrahimu kwa kiuno. Hao ndio mimi nitahubiria. Hivyo ndio vile Paulo amesema.
Lakini hiyo ni ya Kiebrania.
Lakini injili ni moja.
Lakini hii sasa inasema nini?
Ndio nasema majambazi wametafsiri vibaya.
Kwa hivyo makosa ni ya hawa.
Ni makosa ni hawa.
Umetamka maneno mazito. Nani?
Majambazi wa imani.
Wewe unasoma kitabu, subiri.
Ukituibia ukweli tutakuita nini?
Unasoma subiri.
Ukituibia kitu yetu, ukitunyang'anya kitu yetu tutakuita nani?
Subiri. Kwa hiyo wamewaibia.
Mwizi, mwizi,
Wamewaibia.
Wametupora, wametupora, ni majambazi wa imani.
Wewe mbona unafuata kitabu imeandikwa na wajambazi na waizi?
kitu ambao kumbe ni majambazi.
Mimi namshukuru Yesu Kristo kwa sababu
Hebu kidogo. Kwanza Yesu Kristo ni Yesu, ni jina original.
Hiyo pia ni jina ya majangili tu, pia haiko katika imani.
Ni fake.
Haiko katika maandiko.
Yaani unasema mchungaji hapa anafuata majangili?
Kama amekatalia hapo sasa mimi siwezi mnyonga. Unajua kila siwezi mnyonga.
hawezi ni nyonga,
Utabaki tu.
kwa sababu mimi mwanzo wangu najua kabisa Yesu ni mwana wa Mungu kulingana na ile tafsiri ambayo nimekuwa nikisoma. Lakini sasa nikienda kwenye Kiyahudi nakuta kumbe Yesu Wayahudi wanamjua kama Yashua Hamasia. Haya, ukiangalia kwenye hii Biblia hii tafsiri hii ya kawaida wanamuita Mungu God.
Naona sasa
Lakini ukienda kwa original manuscript ya Kiebrania unakuta anaitwa Yahweh Elohim.
Haya, umeona?
Sasa lini utaacha hii maandishi ya kijambazi ufuate original?
Sasa kile kiko ni ya kwamba
Ni swali ya msingi.
haya mambo naendelea nikichunguza mimi mwenyewe, kwa sababu pia huwezi kuja kunivuta moja kwa moja kichwa kichwa niache
Correct.
Ina maana yuko njiani
mambo na mambo ambayo nimekuwa
Umekaa na miaka na miaka.
kuelewa
lakini naelewa kabisa kumbe Biblia ki originally ilikuwa imeandikwa na Kiyahudi. Nataka muelewe hivyo Wakristo. Na ndio unaona kama Waislamu utakuta upande huu Biblia, Korani imeandikwa na Kiarabu, na upande huu mwingine utakuta Kikuyu ama Kiingereza ama
Kiarabu.
point hiyo.
Kiswahili. Sasa ni vizuri na sisi Wakristo pia tujihami na Kiebrania ili tuweze kuelewa mambo vile ilivyo.
Na waache na
Tusipige juu juu na kumbe pale chini pale, of course.
wanakuona wafuasi wako. Waambie waache hiyo maandishi ya kijambazi.
Anaelezea vizuri,
Hapana, wewe sikiza.
Oh.
anaelezea vizuri.
Wewe usinivute vute vute hivi.
Oh.
Usinisukume sukume.
Oh.
Na waambia wajifunze Kiebrania jinsi Waislamu wanajifunza Kiarabu.
Asante.
Tusikae tu na lugha moja ili tuweze kuelewa mambo kinagaubaga ndani mle ndani kabisa.
Na hakuna
Safi.
Na mimi namshukuru Yesu ananisaidia.
nabii aliyeongea Kiingereza.
Haya mambo nianza kuyafahamu. Na upumbavu fulani umetoka ndani yangu.
Nafikiri tunaenda vizuri.
Yeah.
Ah,
Hiyo ni ukweli.
Ni ukweli,
Hiyo ni ukweli.
anakuja vizuri.
ni ukweli.
Sasa nafikiria tunaenda kwa point. Point ya pili, ustadhi akasema huyu alikuwa anakuja kuwaleta watu kwa makanisa. Kuleta, na ukiangalia historia ya Paulo, Wakristo wanamjua kama muasisi wa kanisa.
Watu.
Sasa huyu Paulo kuanzisha kanisa na kuwaleta watu makanisani, alikosea ama alipata ama ni ujambazi wa watu baadaye?
Kwa maandiko matakatifu tuko na tabernacle ambayo ilikuwa ni hema ya kukutania. Alafu tuko na temple, mishkan kwa Kiebrania mishkan. Neno temple itakuwa imeteleza kidogo, ukiita temple utakuwa umeteleza. Mishkan kwa Kiebrania ni mahali amejibanza,
Oh, mahali pameji.
mahali Elohim alikuwa anapatikana, hakuwa anabanzika banzika mahali popote. Mishkan, maskan yake yani.
Oh.
Okay? Alafu ya tatu ni hiyo sasa imesemekana synagogue. Sasa synagogue kwa mujibu wa Ufunuo ilikuwa ni maeneo mengi hayakukuwa wanazungumzia habari za wokovu mara nyingi. Na ndio Biblia kila mara inasema akaingia kwa synagogue yao, si yake, yao, ni yao. Ukiangalia Injili. Alafu pia Ufunuo inasema shetani ameweka kiti yake pale kwa synagogue. Sasa ukidai synagogue ni msikiti, mimi siwezi pinga. Maana Biblia inatambua synagogue kama mahali shetani ameweka kiti yake.
Kwa andiko gani?
Ninaomba ushahidi.
Ni Ufunuo
Ufunuo
2.
Mbili ngapi?
2 ngapi?
Inasema najua masinagogi zenyu, sinagogi ya shetani.
Ama ni Ufunuo 2:11.
Ufunuo
Isomwe hapo.
2:11.
2:11 Ufunuo, naomba uisome.
Isomwe hapo. Isomwe hapo.
Na pia sinagogi zilikuwa zinajulikana kama maskani mapepo zimejaa.
2:11. 11, 12.
Sasa mking'ang'ania msinagogi ni msikiti, mnanishtua tena.
Utathibitisha yote.
Haya, sawa,
Utathibitisha yote.
Ufunuo 2:11.
tutathibitisha tu, sio na haraka.
Yeye aliye na sikio la asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hapatikani na madhara ya mauti ya pili. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo, hapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Andika hapo kanisani. Ehe. Kwa hivyo ni kanisani bwana,
Hapa ni kanisa, hapa imesema kanisa,
Kuna neno inasema sinagogi ya
Mbili ngapi?
hapa imetaja
haipo.
shetani, the synagogue of Satan.
kanisa.
Ngapi?
Hiyo ni mbili ngapi?
Hii nimesoma ni 2:11 mpaka 13, inasema kiti ya Shetani iko kanisani.
Hiyo hapo kiti.
Na hii inasema kanisa pole, 2:11.
Ngapi? Nipe haya, wacha kupakazia. Unapakazia pakazia kwa nini?
Mpatie asome.
Hii ni 2:11 mpaka 13,
Mbili.
11 wa 13.
Sasa kuna, unajua kanisa hapo ni saba. Hiyo ni moja, kanisa moja umesoma. Moja ya kanisa hapo kwa hizo saba inasemekana ni sinagogi la shetani.
iko na kiti ya Shetani.
Sasa ukisema sinagogi ni msikiti, then mnamaanisha msikiti ni maskani ya ibilisi.
Hapa haijataja sinagogi, bwana mchungaji, imetaja kanisa.
Sasa hii ni kanisa.
Nitampatia aya, nampatia aya sasa hivi. Aendelee tu, nampatia aya. Inasema, inaita sinagogi.
Sasa hii imegonga. Wewe ulikuwa unakwenda, ulikuwa unaenda Eldoret, hii imegonga Kisumu. Ndio kuna hiyo hekalu ya shetani.
Alafu bwana mwenyekiti,
Imekosea ama inasema sawa?
Nasema inasema sinagogi.
Hii kanisa
Neno la Kiebrania hapa ni synagogue.
inasema kanisa, wameandika kanisa.
bwana mwenyekiti, hili andiko
Hiyo ni tafsiri.
Sasa wamekosea.
Hiyo ni tafsiri. Si kama wanakosea jina nini nyingine hawatakosea.
Hao wanasema kanisa ndio kiti ya shetani.
Lakini vile Gerson anasema kuna ile unajua huwezi kaa na tafsiri moja pia.
Sasa wewe unaamini hii inasema hivyo?
Ngoja kwanza.
Bwana mwenyekiti, kuna kitu mimi nimekumbuka baada ya kusoma ili andiko.
Kuna ile nasema sinagogi la shetani.
Ushasoma hiyo Bishop?
Kabisa ipo.
Bishop, sikiliza.
Eh?
Kuna mwimbaji kule kwenyu ama kule kwetu, maana we ni mtu wa nyumbani. Aliimba wimbo unafanana na hili andiko. Anaimba anasema hivi, bwana mwenyekiti, utaniruhusu kuimba huo wimbo kwa lugha ya nyumbani?
Yalla.
Inasema hata wanaangalia na wanasikia hao watu wa nyumbani. Shaitani nduretha waingĩrĩire kũ, ũkĩingĩra kanitha-inĩ, ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku.
Nimeipata, ndio hii. Wacha mbwembwe, nimeipata. Huyu amesoma mbili, ilikuwa ni tatu. Mbona umekwepa tatu?
Oh.
Soma 3:9.
3:9.
3:9.
Oh.
Wacha kusema sinagogi ni msikiti. Ukisema sinagogi ni msikiti, basi ni maskani ya ibilisi mwenyewe.
Haya, sawa, tunakuja hapo, hata usiwe na
3:9.
Ufunuo wa Yohana
wasiwasi.
3:9 ndio hiyo, wasikilizaji wasikie hiyo.
3:9 inasema, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo.
Naam. Si ndio hiyo? Kwa hivyo sinagogi, mkisema sinagogi ni msikiti, mkidaisha hivyo neno ambayo mara karibu 1,000 nimesikia walimu wote Tanzania, waadhiri wa Uganda, waadhiri wa South Africa wanadai kwamba neno sinagogi ni msikiti. Kwa hivyo basi tutasema kwamba maskani ya ibilisi ni msikiti.
Kidogo tafsiri ya Biblia inasema wanadaisha kuwa ni Wayahudi na sio
Nini?
Sio Wayahudi,
hao.
Ninasema neno sinagogi. Kwanza tuchukue hiyo neno sinagogi.
Wanasema hapana, wanasema hao wenye sinagogi la shetani wanadaisha kuwa ni Wayahudi na sio.
Bwana mwenyekiti.
sio Wayahudi.
Nyinyi mnataka kuwa nduma kuwili.
Ndio hii hapa.
Nyinyi
Unatoa andiko mara ya kwanza kidogo.
mnataka kuwa nduma kuwili.
Fika mwenyekiti.
Kuna mada zile mnadandia neno sinagogi kama ni msikiti na mnakatalia.
No. Gerishon, be careful. Wakati unatoa andiko, mara ya kwanza umetoa ikagonga kanisa ndio sehemu yenyewe ya shetani. Ukaona hapa nimewafeva.
Sijabadilika.
Ukatoa ya pili, hii ya pili atakayotafsiria watu.
Sijabadilika.
Hao wenye wa sinagogi la shetani wanasema ni Wayahudi na sio?
Wanasema ni Mayahudi lakini sio Mayahudi.
Na sio? Na wewe unasema wewe ni Myahudi.
Mimi sijasema mimi ni Myahudi.
Wewe uja hapa ukitoa hindi hapo wewe.
Hapana.
Haya Suleiman.
Ya sasa
Bwana
Usimwone
wewe
mwenyekiti.
Makona
yaya.
Bwana mwenyekiti,
amepata hiyo point.
Yaya unamwaga ugali na mboga.
mimi Bwana mwenyekiti, mimi kuna kitu dakika moja, kuna
Dakika moja.
Lakini wewe tushakupatia muda mrefu sana jamani.
kitu ambao kuna kakitu ambako nataka niwaambie.
Wacha na Gerson yamalize jamani.
Hii ni kitabu cha Ufunuo. Lazima jamaa tuendeni na nyakati zilivyo. Ufunuo ni kitabu ambacho Yesu anaongea akiwa wapi?
Biguni.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Hii Yesu anazungumza akiwa mbinguni, hakuwa hapa duniani. So Yesu akiwa huko anasema, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi lakini sio, bali ni sinagogi la Shetani. Tazama nakupa. Sasa huyo anayepewa ni nani? Na je, alipewa kweli?
Kidogo.
Elewa hiyo lugha kwanza hapa.
Naam. Ili tuende na kwa wengine pia. Nafikiria Wakristo lazima wasimame na Paulo. Kwa sababu Paulo ndio unaona ameleta Ukristo kuwa dini kwenu. Na wewe unajivunia kuwa Mkristo mpaka leo. Umeona? Kwa hiyo Gershon unaposimama kueleza Paulo, hauwezi kueleza Paulo ukakosa kueleza kanisa na Ukristo. Kwa sababu yeye kawaletea watu chombo.
Zimeshikamana.
Ni kama vile panya unapotaka kumnasa panya lazima utafute nyama.
Mtume Shaul hajaleta Ukristo, na kuambia hapa wazi, nikiwa hapa mbele ya watu umati ndio hii dunia mzima wanione wanisikie, huyu ni Gerishon Odare.
Sasa huyu wa Biblia ameleta Ukristo.
Mtume Shaul hajaanzisha dini inaitwa Ukristo, hajaanzisha mahali popote, kwa aya yoyote hajaanzisha Ukristo,
Alianzisha dini gani?
Kidogo hapa nikukate. Ukristo ni dini.
si dini.
Ukristo ni dini.
Ukristo, neno Christian lilitoka mahali panaitwa Antioch. Na lile neno lilikuja baada ya wale watu ambao walimwamini Kristo.
Nani alileta Antioch?
Alileta Antioch. Unajua kitu kimoja lazima uelewe, Paulo alikuwa alipoitwa na Kristo. Yeye kulingana na Biblia vile nimesoma na vile naelewa, alipokuwa anaenda Damascus, wakati ule hakuwa ameokoka, alikuwa anaenda shika wa Kristo anawaleta ni Jerusalem, wanakuja wanauawa ama wanateswa kwa sababu ya kumkiri Yesu kama mwokozi wa maisha yao. Lakini alipokutana na Yesu Kristo njiani akienda Damascus, na kabisa alikutana na yeye, kwa sababu sikudanganyi, mtu yoyote ambaye alitumiwa kama mtume lazima one way or another wakutane na Yesu mzima mzima.
Aliyeleta dini Antiochia ni nani?
Hiyo nataka uelewe hivyo. It's one of the characteristics of an apostle. Unajua mimi nimewatazama nyinyi Waislamu, ninaona mna shida fulani. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Tunamaliza point hapa. Hapo angalia, nakupa dakika 10 yako, dakika 10 yako.
Kuna tatizo ambalo mko nalo. Hebu nifungulie kwenye kitabu cha Yohana. Yohana 5:39 na 40.
5 30.
Nasemaje?
5:30.
Hapo ndipo mko nyinyi sasa. Hapo ndipo mko.
Bwana mwenyekiti
Ngoja kwanza, nyamaza.
Maandiko yanasema,
akimaliza mimi utanipa nafasi Bishop.
Ngoja sikiza vile maandishi nasema.
Baadaye.
mchungaji ametoa andiko, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndio mnayo shuhudia.
Unaona sasa, hiyo ndio shida ile mko nayo. Yaani mnachunguza sana mkifikiri kuna uzima wa milele. Maandishi na yule 40 nasemaje?
40 nasema, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Yeah. Wala hamtaki kuja kwa Yeshua, kwa Yesu Kristo muwe na uzima. Tatizo lile ambalo mko nalo kubwa ni hilo. Mnachunguza. Na sisi hata tujachunguza Korani yenu.
Si ni Muislamu mwenzetu.
Ngoja kwanza, sisi hata tutachunguza Korani yenu. Nyinyi mnatuandama, mnatuandama huku na mimi nawashughulikia. Nawashughulikia mpaka mjue kabisa.
Na hiyo Qur'ani inasema Biblia ni yetu.
Kidogo.
Nikupe ushahidi.
Kidogo.
Biblia sio yenu, yenu vipi tena? Kwani mnaweza kuwa na vitu
Qur'ani imesema ni yetu.
Imesomwa kwa msikiti.
Kidogo. Kidogo.
200.
kwani nyinyi ndumakwili?
Qur'ani
Jamani. Hebu kidogo kidogo kidogo
Hii Biblia umewahi soma msikitini?
sana tu, kwani niliijulia wapi?
kidogo. Turudi kwa mada, turudi kwa mada, kwa
Ndani ya
Sasa Paulo, Shaulu, ya, Sijarukaruka, nimetulia.
mada, kwa mada kidogo, tunarudi kwa point. Point hapa. Umerukaruka mchungaji. Dakika yako nakupa, dakika nakupa. Paulo kwa
Shaul.
Shaulu.
ushahidi wa Biblia 11 kuanzia 23 mpaka 25 ndio kapeleka dini na kuanzisha dini Antiochia.
Antiochia mara ya kwanza.
Ukweli uongo?
Hiyo ni uongo.
Kwa hiyo ushahidi wa Biblia
Hamna, hiyo ni extra verse. Hiyo ni extra added verse. Iko kwa bracket.
Tutoe.
Mtu ameongezea.
Tutupe.
Tafsiri ya maandiko ya Kigiriki haipo.
Iko kwa bracket kabisa, hiyo mtu ameongeza.
Hiyo andiko leo tunatoa. Nipe Biblia. Hiyo andiko tunafuta. Hiyo andiko ni kweli.
Sasa
Alikutana na kanisa na baadaye akafundisha na Wakristo wa kwanza, wanafunzi wa kwanza wakaitwa Wakristo.
wacha nikwambie kitu kimoja. Mimi namshukuru Yahweh Elohim kwa sababu kutembea kwangu na Gerison nimejifunza mambo mengi sana ambayo mimi mwenyewe sikuwa najua pale mwanzoni.
Kweli kabisa. Right.
Unanielewa?
Right.
Kwa sababu
Huyu atakuwa Myahudi.
ukifuata Biblia ya Kiebrania ambayo sasa mimi mwenyewe sijakielewa Kiebrania kabisa, lakini nashukuru Mungu kutembea na Gerison, at least nimenyanyua maneno mawili, misamiati miwili mitatu hapa ya Kiebrania.
Ni kweli, ni kweli.
Unanielewa? Nikiendelea hivi kuendelea hivi na nijue Kiebrania vizuri kama vile nyinyi mnajua Kiarabu. Unajua madoido yenu imesimama kwenye Kiarabu. Hapo ndio mnajificha. Ndio hata mkianza hapa mnaanza kuporomoka Kiarabu. Mimi sipokuwa niseme Bwana Yesu asifiwe, na ambayo ni kweli kabisa kwa sababu hicho ndicho naamini.
Sasa
Nikijua Kiebrania nyinyi
kila
unajua nisikia mmoja wenu jana amesema atatusukuma kwenye choo cha wanawake. Unajua mpaka nikasema.
kidogo kidogo kidogo.
Ni Waruyo.
Kwa hiyo hapa inaonekana kwanza mchungaji ni kana kwamba anaikubali mada, kwa sababu ukiangalia upagani ulioletwa pale ndio nyinyi mkapata mkajiita Wakristo mpaka leo dini yako.
Ameanza kuelewa.
Sasa nataka uvue huo Kristo, kwa sababu huyu anasema Paulo hajaleta Ukristo, na wewe ndio dini yako.
Unajua Paulo kile ambacho mimi naelewa.
Paulo ameleta Ukristo,
Ngoja nikwambie.
Paulo kila amepokea ni imani kutoka kwa Mwokozi Yeshua Hamashia.
na hao wanajiita Wakristo,
Na Masihi hajaleta Ukristo na yeye si Mkristo.
na hao wanajiita wanajiita Wakristo.
Hiyo isikike hapa. Wale watu wana ukora na ujanja kudhania ati Mwokozi ni Mkristo, hiyo upumbavu ikutoke kabisa.
Unajua we Bwana Garrison, unajua Wakenya wengi wanakutazama hiyo maneno unaongea.
Hiyo upumbavu watoke leo.
Wanasikia hiyo maneno.
Mwokozi si Mkristo na hajaleta Ukristo.
Kidogo kidogo kidogo, mchungaji
Ameleta imani na wokovu. Toka kwa hiyo upumbavu.
Ya. Unasikia vile anakuja?
Good.
Aha.
Unajua nyinyi shida yenu ni moja.
Haya, nakupa mchungaji, nakupa dakika zako, angalia huko.
Mimi
Uambie watu Kristo sio dini.
hebu sikiza hapa, kitu ya kwanza nikueleze. Tunaongea, hatuongei mambo ya Ukristo kwanza hapa. Mada ilikuwa Shaulu.
Naam.
Paulo alileta nini? Ile kitu analeta ndio tunamhukumu naye.
Mimi kile ambacho naelewa ni ya kwamba Paulo alikuwa anavamia Wakristo na anawatesa kwa sababu ya kumkiri Yesu Kristo, kama vile sasa nyinyi mnatuvamia kwa sababu tunakiri Yesu ni mwana wa Mungu.
Ambia watu. Anawatesa kina nani? Anawatesa kina nani?
Hata nyinyi pia alikuwa anawatesa, alikuwa anaingilia wale watu ambao wanamwamini Yesu.
Rudia jina. Anawatesa kina nani? Watu wanaitwa nani?
Ngoja kwanza, wale ambao wanamwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yao, hao ndio alikuwa anasumbua na anawaua na anawatesa.
Wanaitwa nani? Hawana jina.
Lakini wakati alikuwa anaenda Dameski, wakakutana na Yesu na Yesu akambadilisha, na alipombadilisha akaitwa kama missionary. Yeye aliitwa kufikia watu wa mataifa.
Kwanza hiyo maneno mimi napiga. Kwa muda wangu ukija nitayapiga yote.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, aliitwa, ndio nasikia hapa anasema ya kwamba hawa wengine wote waliitwa wahubirie Wayahudi.
Inakuja kwako.
Unanielewa? Lakini yeye aliitwa kwenda kuhubiria watu ambao hawakuwa Wayahudi, ambao ni Gentiles. Hata kusema ukweli, hata kama sio Paulo ile injili alitembea nayo, hata sijui kama tungejua Mwokozi.
Wasiotahiri.
Kwa hivyo ni mtu ambaye tunaheshimu sana. Nyinyi mnapocheza cheza hapa, waacha kwanza, waacha sasa kuuliza mambo ya Shauli.
Pauli ama Shauli.
Nacheka.
Bwana.
Unajua ibada pia ni tamu.
Bwana.
Kitu cha kwanza namshukuru Yesu ni ya kwamba ya jamani, vile tumekuwa tukiongea na nyinyi. Unajua mimi mbeleni nilikuwa nafikiri Waislamu ni watu wa vita, ni watu
Kweli kweli kweli.
Yeah.
wamechanganyikiwa, ni Al-Shabaab. Lakini vile tumekuwa tukiongea na nyinyi, hata mimi nimekuja kuwapenda, hata nikawapenda, nimekuja kuwapenda zaidi, na sio hiyo peke yake.
Na sisi tunakupenda mchungaji.
Kumbe nimejua nyinyi kwanza ni ndugu zangu. Ni vile tu mlipatikana kupitia Hagai.
Sana.
Ishmael.
Ishmael.
Wa Ishmael.
Lakini bado kumbe nyinyi bado ni mbegu zangu, ni watu wangu, eh?
Kabisa kabisa.
Lakini sasa hiyo kuinuka inuka na kuleta fujo, sasa hiyo ndio inasumbua.
Bwana mwenye
Unajua nini Sheikh?
Lakini
Unajua nini bana? Bana mchungaji kanifurahisha bana. Unajua nini? Kwanza kakana kabisa kuwa kuna Kristo, anasema ni mtu wa Mungu. Anaogopa kusema hivyo. Alafu ya pili,
unajua mimi
kakataa Pauli, sio Pauli ni Shauli.
umekataa. Unajua huyu wewe anakutoa time na bado unamfuata. Sasa katoa Paulo, na hiyo ndio kitabu unatumia, unasoma na unafundisha watu. Sasa inabidi utumie Shauli. Ukienda kanisani ukasema Shauli, utapigwa, utatolewa mbio.
hapana, wezi nipiga kwa sababu ndawaambia hicho ni Kiyahudi.
Utaweza umeambiwa
Nimeanza kuelewa Kiyahudi. Ndawaeleza kabisa Shaul ni Kiyahudi.
yeah.
Na sasa ndio nasema ya kwamba hii ndio inafanya niseme hivi, sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo pia tunatakikana tuelewe, tunatakikana tuelewe yeye ni mtume, yeye ni mtume kwa sababu mtume ni mtume.
Wafunze watu Paulo ni mtume kwa dakika yako hizo zilizobaki. Haya wafunze. Kwa andiko gani na gani?
Kitu ya kwanza kuna ishara za mtume. Kwanza mtume ni nani? Mtume ni aliyetumwa kupeleka injili maeneo ambayo injili haijaipelekwa. Unanielewa? Huyo ndio mtume. Na mtume ana tabia zake. Kitu ya kwanza, he is very bold. Ukiangalia ni mjasiri.
Jasiri.
Ukiangalia Paulo alikuwa mjasiri sana. Hakuwa mtu hivi hivi mnamchukua mchukua hapa. Alikuwa mjasiri kabisa, na mitume wote walikuwa wajasiri. Hata kuna wakati Petro na Yohana waliongea na ujasiri na wakatenda mambo makubwa, mpaka watu wakasema, and these men are ignorant, lakini they have the boldness. Kwa hivyo hawa watu lazima walikutana na Yesu, kwa sababu hata Yesu pia alikuwa bold sana. Usimuone hivi. Hata ile siku aliingia kwenye hekalu akakuta watu wanafanya biashara huko, hapo ndio unaona ujasiri wake vile alinyorosha watu. Hakuna mchezo ilikuwa hapo. Hiyo hapo ni kunyorosha watu kabisa. Kwa hivyo ukiangalia Paulo kitu ya kwanza, Shaul kitu ya kwanza, alikuwa ni mtu bold. Alikuwa na ujasiri kabisa. Yeye ndiye aliweza kuingia kwenye mataifa. Mahali unajua kuja sasa mimi Mkikuyu unikute na abudu mlima kama nimeangalia Mount Kenya alafu nibadilishe sasa nimwamini, hiyo sio mchezo hiyo. Huyo ni mtu alikuwa na ujasiri kama simba.
Mpaka aliua Stefano.
Haya, kitu ya pili, ishara na miujiza ziliandamana na yeye. Viwete walitembea katika mikutano yake, viziwi walisikia, na mambo makubwa sana alifanya katika eneo la ishara na miujiza. Alafu alikuwa ametulia kwenye neno. Doctrine yake haikuwa na kasoro yoyote hii unaongea. Sasa mimi hata nimeongea, yani wametoka nje ya mada kabisa. Sasa unaongea kitu hata hujui.
Unasema ni Wayahudi na sio?
Wanasema ni Mayahudi lakini sio Mayahudi.
Na sio? Na wewe unasema wewe ni Myahudi.
Mimi sijasema mimi ni Myahudi.
Wewe uja hapa ukitoa hii hapo wewe.
Hapana.
Haya Suleiman.
Ya sasa
Bwana
Mheshimiwa
wewe
mwenyekiti.
Mapona
yaya.
Bwana mwenyekiti,
amepata hiyo point.
Yaya unamwaga ugali na mboga.
mimi bwana mwenyekiti, mimi kuna kitu dakika moja, kuna
Dakika moja.
Lakini wewe tushakupatia muda mrefu sana jamani.
kitu ambao kuna kakitu ambako nataka niwaambie.
Wacha hata Gerison yamalize jamani.
Hii ni kitabu cha Ufunuo. Lazima jamaa tuendeni na nyakati zilivyo. Ufunuo ni kitabu ambacho Yesu anaongea akiwa wapi?
Mbinguni.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Hii Yesu anazungumza akiwa mbinguni, hakuwa hapa duniani. So Yesu akiwa huko anasema, tazama nakupa walio.
Wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi lakini sio, bali ni sinagogi la Shetani. Tazama nakupa. Sasa huyo anayepewa ni nani? Na je, alipewa kweli?
Kidogo.
Elewa hiyo lugha kwanza hapa.
Naam. Ili tuende na kwa wengine pia. Nafikiria Wakristo lazima wasimame na Paulo. Kwa sababu Paulo ndio unaona ameleta Ukristo kuwa dini kwenu. Na wewe unajivunia kuwa Mkristo mpaka leo. Umeona? Kwa hiyo Gerishon, unaposimama kueleza Paulo, hauwezi kueleza Paulo ukakosa kueleza kanisa na Ukristo. Kwa sababu yeye kawaletea watu chombo.
Zimeshikamana.
Ni kama vile panya, unapotaka kumnasa panya lazima utafute nyama.
Mtume Shaul hajaleta Ukristo, na kuambia hapa wazi, nikiwa hapa mbele ya watu, umati ndio hii dunia mzima wanione wanisikie, huyu ni Gerishon Odare.
Sasa huyu wa Biblia ameleta Ukristo.
Mtume Shaul hajaanzisha dini inaitwa Ukristo, hajaanzisha mahali popote, kwa aya yoyote hajaanzisha Ukristo,
Alianzisha dini gani?
Kidogo hapa nikukate. Ukristo ni dini.
si dini.
Ukristo ni dini.
Ukristo, neno Christian lilitoka mahali panaitwa Antioch. Na lile neno lilikuja baada ya wale watu ambao walimwamini Kristo.
Nani alileta Antioch?
Alileta Antioch. Unajua kitu kimoja lazima uelewe, Paulo alikuwa alipoitwa na Kristo. Yeye kulingana na Biblia vile nimesoma na vile naelewa, alipokuwa anaenda Damascus, wakati ule hakuwa ameokoka, alikuwa anaenda shika wa Kristo anawaleta ni Jerusalem, wanakuja wanauawa ama wanateswa kwa sababu ya kumkiri Yesu kama mwokozi wa maisha yao. Lakini alipokutana na Yesu Kristo njiani akienda Damascus, na kabisa alikutana na yeye, kwa sababu sikudanganyi, mtu yoyote ambaye alitumiwa kama mtume lazima one way or another wakutane na Yesu mzima mzima.
Aliyeleta dini Antiochia ni nani?
Hiyo nataka uelewe hivyo, it's one of the characteristics of an apostle. Unajua mimi nimewatazama nyinyi Waislamu, ninaona mna shida fulani. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Tunamaliza point hapa. Hapo angalia, nakupa dakika 10 yako, dakika 10 yako.
Kuna tatizo ambalo mko nalo. Hebu nifungulie kwenye kitabu cha Yohana. Yohana 5:39 na 40.
5 3.
Nasemaje?
5:30.
Hapo ndipo mko nyinyi sasa. Hapo ndipo mko.
Bwana mwenyekiti
Ngoja kwanza, nyamaza.
Maandiko yanasema,
akimaliza mimi utanipa nafasi mwisho.
Ngoja sikiza vile maandishi nasema.
Baada.
mchungaji ametoa andiko, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndio mnayo shuhudia.
Unaona sasa, hiyo ndio shida ile mko nayo. Yaani mnachunguza sana mkifikiri kuna uzima wa milele. Maandishi na yule 40 anasema aje?
40 nasema, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Yeah. Wala hamtaki kuja kwa Yeshua, kwa Yesu Kristo muwe na uzima. Tatizo lile ambalo mko nalo kubwa ni hilo, mnachunguza. Na sisi hata tujachunguza Korani yenu.
Si ni Muislamu mwenzetu.
Ngoja kwanza, sisi hata tutachunguza Korani yenu. Nyinyi mnatuandama huku na mimi nawashughulikia. Nawashughulikia mpaka mjue kabisa.
Na hiyo Qur'ani inasema Biblia ni yetu.
Kidogo.
Nikupe ushahidi.
Kidogo.
Biblia sio yenu, yenu vipi tena? Kwani mnaweza kuwa na vitu
Qur'ani imesema ni yetu.
Imesomwa kwa msikiti
Kidogo. Kidogo.
200 Qur'ani
kwani nyinyi ni ndumakwili?
Jamani. Hebu kidogo kidogo kidogo
hii, Biblia umewahi soma msikitini?
sana tu, kwani niliijulia wapi?
kidogo. Turudi kwa mada, turudi kwa mada, kwa
Ndani ya
Sasa Paulo, Shaulu, ya, sijarukaruka, nimetulia.
mada, kwa mada kidogo, tunarudi kwa point. Point hapa. Umerukaruka mchungaji. Dakika yako nakupa, dakika nakupa. Paulo kwa
Shaul,
Shaulu.
ushahidi wa Biblia 11 kuanzia 23 mpaka 25 ndio kapeleka dini na kuanzisha dini Antiochia.
Antiokia mara ya kwanza.
Ukweli uongo?
hiyo ni uongo, hamna hiyo, hiyo ni extra verse, hiyo ni extra added verse, iko kwa bracket, mtu ameongezea,
Kwa hiyo ushahidi wa Biblia. Tutoe.
Tutupe.
Tafsiri ya maandiko ya Kigiriki haipo.
iko kwa bracket kabisa, hiyo mtu ameongeza.
Hiyo andiko leo tunatoa. Nipe Biblia. Hiyo andiko tunafuta. Hiyo andiko ni kweli.
Sasa
Alikutana na kanisa na baadaye akafundisha na Wakristo wa kwanza, wanafunzi wa kwanza wakaitwa Wakristo.
wacha nikwambie kitu kimoja. Mimi namshukuru Yahweh Elohim kwa sababu kutembea kwangu na Gerishon nimejifunza mambo mengi sana ambayo mimi mwenyewe sikuwa najua pale mwanzoni.
Kweli kabisa. Right.
Unanielewa?
Right.
Kwa sababu
Yule atakuwa Myahudi.
ukifuata Biblia ya Kiebrania ambayo sasa mimi mwenyewe sijakielewa Kiebrania kabisa, lakini nashukuru Mungu kutembea na Gerishon, at least nimenyanyua maneno mawili, misamiati miwili mitatu hapa ya Kiebrania. Unanielewa? Nikiendelea hivi kuendelea hivi na nijue Kiebrania vizuri kama vile nyinyi mnajua Kiarabu, Unajua madoido yenu imesimama kwenye Kiarabu. Hapo ndio mnajificha. Ndio hata mkianza hapa mnaanza kuporomoka Kiarabu. Mimi sipokuwa niseme Bwana Yesu asifiwe, na ambayo ni kweli kabisa, kwa sababu hicho ndicho naamini.
Sasa
Nikijua Kiibrania nyinyi
kila
unajua nisikia mmoja wenu jana amesema atatusukuma kwenye choo cha wanawake. Unajua mpaka nikasema.
kidogo kidogo kidogo.
Anwar huyo.
Kwa hiyo hapa inaonekana kwanza mchungaji ni kana kwamba anaikubali mada, kwa sababu ukiangalia upagani ulioletwa pale ndio nyinyi mkapata mkajiita Wakristo mpaka leo dini yako.
Ameanza kuelewa.
Sasa nataka uvue huo Kristo, kwa sababu huyu anasema Paulo hajaleta Ukristo, na wewe ndio dini yako.
Unajua Paulo, kile ambacho mimi naelewa.
Paulo ameleta Ukristo,
Ngoja nikwambie.
Paulo kila amepokea ni imani kutoka kwa Mwokozi Yeshua Hamashia.
na hao wanajiita Wakristo,
Na Masihi hajaleta Ukristo na yeye si Mkristo.
na hao wanajiita wanajiita Wakristo.
Hiyo isikike hapa. Wale watu wana ukora na ujanja kudhania ati Mwokozi ni Mkristo, hiyo upumbavu ikutoke kabisa.
Unajua we Bwana Garrison, unajua Wakenya wengi wanakutazama hiyo maneno unaongea.
Hiyo upumbavu watoke leo.
Wanasikia hiyo maneno.
Mwokozi si Mkristo na hajaleta Ukristo.
Kidogo kidogo kidogo, mchungaji
Ameleta imani na wokovu. Toka kwa hiyo upumbavu.
Ya. Unasikia vile anakuja?
Good.
Aha.
Unajua nyinyi shida yenu ni moja.
Haya, nakupa mchungaji, nakupa dakika zako, angalia huko.
Shika mkono.
Mimi
Waambie watu Kristo sio dini.
hebu sikiza hapa, kitu ya kwanza nikueleze. Tunaongea, hatuongei mambo ya Ukristo kwanza hapa. Mada ilikuwa Shauli.
Naam.
Paulo alileta nini? Ile kitu analeta ndio tunamhukumu naye.
Mimi kile ambacho naelewa ni ya kwamba Paulo alikuwa anavamia Wakristo na anawatesa kwa sababu ya kumkiri Yesu Kristo, kama vile sasa nyinyi mnatuvamia kwa sababu tunakiri Yesu ni mwana wa Mungu.
Ambia watu. Anawatesa kina nani? Anawatesa kina nani? Rudia jina.
Hata nyinyi pia alikuwa anawatesa, alikuwa anaingilia wale watu ambao wanamwamini Yesu.
Anawatesa kina nani? Watu wanaitwa nani?
Ngoja kwanza, wale ambao wanamwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yao, hao ndio alikuwa anasumbua na anawaua na anawatesa.
Wanaitwa nani? Hawana jina.
Lakini wakati alikuwa anaenda Dameski, wakakutana na Yesu na Yesu akambadilisha, na alipombadilisha akaitwa kama missionary. Yeye aliitwa kufikia watu wa mataifa.
Kwanza hiyo maneno mimi napiga. Kwa muda wangu ukija nitayapiga yote.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, aliitwa, ndio nasikia hapa anasema ya kwamba hawa wengine wote waliitwa wahubirie Wayahudi.
Inakuja kwako.
Unanielewa? Lakini yeye aliitwa kwenda kuhubiria watu ambao hawakuwa Wayahudi, ambao ni Gentiles. Hata kusema ukweli, hata kama sio Paulo ile injili alitembea nayo, hata sijui kama tungejua Mwokozi.
Wasio tairi.
Kwa hivyo ni mtu ambaye tunaheshimu sana. Nyinyi mnapocheza cheza hapa, waacha kwanza, waacha sasa kuuliza mambo ya Shauli.
Pauli ama Shauli.
Tena mchungaji anacheka.
Bwana.
Unajua ibada pia ni tabu.
Bwana.
Lakini kitu cha kwanza namshukuru Yesu ni ya kwamba ya jamani, vile tumekuwa tukiongea na nyinyi. Unajua mimi mbeleni nilikuwa nafikiri Waislamu ni watu wa vita, ni watu
Kweli, kweli, kweli.
Yeah.
wamechanganyikiwa, ni Al-Shabaab. Lakini vile tumekuwa tukiongea na nyinyi, hata mimi nimekuja kuwapenda, hata nikawapenda, nimekuja kuwapenda zaidi, na sio hiyo peke yake.
Na sisi tunakupenda mchungaji.
Kumbe nimejua nyinyi kwanza ni ndugu zangu. Ni vile tu mlipatikana kupitia Hagai.
Sana
Ishmael. Ishmael.
Ishmael.
Wa Ishmael.
Lakini bado kumbe nyinyi bado ni mbegu zangu, ni watu wangu, eh? Lakini sasa hiyo kuinuka inuka na
kabisa kabisa.
Bwana mwenye
kuleta fujo, sasa hiyo ndio inasumbua.
Unajua nini?
Lakini
Unajua nini bana? Bana mchungaji kanifurahisha bana. Unajua nini? Kwanza kakana kabisa kuwa kuna Kristo. Anasema ni mtu wa Mungu. Anaogopa kusema hivyo. Alafu ya pili
unajua mimi
kakataa Pauli, sio Pauli ni Shauli.
umekataa. Unajua huyu wewe anakutoa time na bado unamfuata. Sasa katoa Paulo, na hiyo ndio kitabu unatumia, unasoma na unafundisha watu. Sasa inabidi utumie Shauli. Ukienda kanisani ukasema Shauli, utapigwa, utatolewa mbio.
hapana, wezi nipiga kwa sababu nitawaambia hicho ni Kiyahudi.
Utaeleza, umeambiwa
Nimeanza kuelewa Kiyahudi. Ndawaeleza kabisa Shaul ni Kiyahudi.
yeah.
Eh? Na sasa ndio nasema ya kwamba hii ndio inafanya niseme hivi, sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo pia tunatakikana tuelewe, tunatakikana tuelewe yeye ni mtume, yeye ni mtume kwa sababu mtume ni mtume.
Wafunze watu Paulo ni mtume kwa dakika yako hizo zilizobaki. Haya wafunze. Kwa andiko gani na gani?
Kitu ya kwanza kuna ishara za mtume. Kwanza mtume ni nani? Mtume ni aliyetumwa kupeleka injili maeneo ambayo injili haijaipelekwa. Unanielewa? Huyo ndio mtume. Na mtume ana tabia zake. Kitu ya kwanza, he is very bold. Ukiangalia ni mjasiri.
Jasiri.
Ukiangalia Paulo alikuwa mjasiri sana. Hakuwa mtu hivi hivi mnamchukua mchukua hapa.
Alikuwa mjasiri kabisa, na mitume wote walikuwa wajasiri. Hata kuna wakati Petro na Yohana waliongea na ujasiri na wakatenda mambo makubwa mpaka watu wakasema, and these men are ignorant, lakini they have the boldness. Kwa hivyo hawa watu lazima walikutana na Yesu, kwa sababu hata Yesu pia alikuwa bold sana. Usimuone hivi. Hata ile siku aliingia kwenye hekalu akakuta watu wanafanya biashara huko, hapo ndio unaona ujasiri wake vile alinyorosha watu. Hakuna mchezo ilikuwa hapo. Hiyo hapo ni kunyorosha watu kabisa. Kwa hivyo ukiangalia Paulo kitu ya kwanza, Shaul kitu ya kwanza, alikuwa ni mtu bold. Alikuwa na ujasiri kabisa. Yeye ndiye aliweza kuingia kwenye mataifa. Mahali unajua kuja sasa mimi Mkikuyu unikute na abudu mlima kama nimeangalia Mount Kenya alafu nibadilishe sasa nimwamini, hiyo sio mchezo hiyo. Huyo ni mtu alikuwa na ujasiri kama simba.
Mpaka aliua Stefano.
Haya, kitu ya pili, ishara na miujiza ziliandamana na yeye. Viwete walitembea katika mikutano yake, viziwi walisikia, na mambo makubwa sana alifanya katika eneo la ishara na miujiza. Alafu alikuwa ametulia kwenye neno. Doctrine yake haikuwa na kasoro yoyote hii unaongea. Sasa mimi hata nimeongea, yani wametoka nje ya mada kabisa. Sasa unaongea kitu hata hujui. Wacha sisi tukufundishe haya mambo. Wacha utaumia.
Yaani pole wewe, nakupa pole na mapema.
Nafikiria muda wake
Sasa unanipa pole vipi?
Nakupa pole na mapema.
huyu ni Bishop Askofu Gichuhi.
Yeah.
Askofu Gichuhi mpaka anashindwa atakoti nini kwa sababu mwenzake anasema ni magazeti iliyoandikwa na wajambazi. Sasa inabidi anaropokwa tu, anatoa ushahidi, umeona?
Hapana, mimi sijaropokwa, hapana, hapana.
Sasa
Mimi nataka
Hata wasikizaji mimi sijaropokwa.
inabidi kidogo kidogo, sasa inabidi azungumze kana kwamba anatoa ushahidi ama maoni, kwa sababu hakuna pale tabezi. Sasa kibezi itaandika tu Paulo na mwenzake anasema Shauli.
Bwana mwenyekiti,
Kidogo tukimaliza alafu tutaingia hivi.
Wewe sasa ushapatia muda mrefu sana.
nataka nimshukuru huyu
Nitamkaribisha
Hapana, sasa ni huyu.
haya
Ustadhi Yusuf Wambugu kwa muda wako pia waeleze watu Paulo ni nani kwa mujibu wa vitabu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabi wasallam. Wanaotusikiliza wapendwa wote Waislamu kwa Wakristo na wasalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Kwanza sisi katika itikadi na katika manabii wa Kiislamu hatujapata hata nabii mmoja anaitwa Paulo ndani ya Qur'ani. Hakuna nabii ndani ya Qur'ani anaitwa Paulo, wala hatujasikia utabiri ama ikasemekana kuna nabii alikuwa anajulikana kama Paulo. Paulo hatumtabui kivyovyote. Katika manabii wengine wote tunawaamini, lakini hakuna mahala palikuja nabii ambaye anaitwa Paulo. Pili, tukirudi katika Biblia hii ambayo wanasema kwamba pengine ni maandiko ya majambazi kama alivyo kusema bwana askofu kule mwenye utaalamu wa Kiebrania. Kwanza hapa ati alikuwa anaitwa Sauli akakutana na Yesu Dameski. Huo sio ushahidi ambao Mkristo wala Muislamu unaweza kutegemea na kusema kwamba Paulo ni mtume ati alikutana na Yesu, Yesu akamuita. Kuna maandiko mawili ambayo yanahitilafiana katika hilo jambo, katika kuitwa kwa Paulo Dameski. Andiko la kwanza ni lile ambayo alisoma Suleiman Mazinge katika Matendo ya Mitume
9:3.
9:3. Na mimi nitaanza na hiyo hiyo Matendo ya Mitume 9:3, na nitaonesha kwa maandiko mawili peke yake ili niweze kutamatisha haya maneno na kuweza kudhibitisha kwamba Paulo si mtume. Matendo ya Mitume 9:3, naomba mchungaji unifuatilie polepole ili uweze kujua ni hitilafu gani ninayozungumzia. Anasema, hata nilipokuwa nikisafiri ikawa nakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote nuru kuu kutoka mbinguni. Huyu ni Paulo. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndiye Yesu unayeniudhi wewe, lakini simama uingie mjini, nao utaambiwa ya kupasayo kutenda. Hapa pointi iko hapa katika aya ya 7. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti wasione mtu. Msikilizaji, unoti hiyo pointi vizuri ambayo unatutazama. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti wasione mtu. Hiyo ni Matendo ya Mitume 9:3 hadi 7. Tunarudi kuangalia andiko la pili katika Matendo ya Mitume 22:6, tukio lile lile, Matendo ya Mitume 22:6. Nisikilize vizuri ndugu unayetizama.
Ikawa nilipokuwa nikisafiri nikikaribia Dameski, wakati wa dhuhuri, ghafla nuru kuu ilitokea mbinguni ikanimulika pande zote. Nikaanguka chini, nikasikia sauti inaniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Nikajibu, wewe u nani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti ambaye unaniudhi. Na pointi inakuja kwa aya ya 9. Na wale waliokuwa pamoja nami waliona ile nuru, lakini hawakusikia ile sauti ya yule aliyesema. Kwa hivyo hapa bwana mwenyekiti, kuna pointi kubwa. Kwa Matendo ya Mitume 9:3 mpaka 7 inasemekana waliosafiri naye walisikia sauti lakini hawakuona kitu. But hii nayo inasema hawakusikia sauti waliosafiri naye, but waliona nuru. Sasa tutaamini ushahidi upi? Kwa hivyo unakuta hapa kwanza hakuna udhihirisho wa kudhibitisha kwamba Paulo kaonana na Yesu. Tunarudi kwa Yesu, tunamuuliza Yesu, ni kweli ulionana na Paulo ama tuamini ushahidi upi hapa? Yesu anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo, kama alivyosema kwanza huyu. Alisema kwanza, amesema mchungaji kwamba Paulo alifanya miujiza mingi, alifanya mengi. Yesu anasema na manabii wa uongo watafanya ishara kubwa na maajabu. Kwa hivyo Paulo kufanya muujiza hakumfanyi kuwa mtume, maana hata mitume wa uongo wanafanya miujiza. Hiyo moja. Na Yesu alisema, tazama mtu akikwambia niko jangwani usisadiki, niko nyumbani usiamini. Pointi ya tatu ninayotaka kutoa, Paulo kama alivyosema askofu pale, Paulo alikuwa ni mfarisayo, na yeye mwenyewe anadhihirisha mwenyewe katika 23:6 Matendo ya Mitume. Paulo anasema mimi ni mfarisayo, mwana wa Farisayo. Angalia, Yesu anatutahadharisha sana na mafarisayo. Ukisoma kitabu cha Mathayo 23, 15, 23:15, ole wenyu waandishi na mafarisayo wanafiki. Yesu anajua waandishi na mafarisayo ni wanafiki, na Paulo anasema yeye ni mfarisayo. Tena Yesu katika Mathayo 5:20 anasema haki yenu isipozidi haki ya waandishi na mafarisayo hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Na huyu Paulo ni mfarisayo, so haki yetu inafaa imzidi. Pili ni mwandishi. Paulo anasema katika Filemoni 1:19, mimi Paulo mwenyewe nimeandika, mimi nitalipa. Kwa hivyo Paulo ni mwandishi, ni mfarisayo. Na Yesu anasema tujitahadharishe sana kwa hao watu wawili, waandishi na mafarisayo. Na mwisho kabisa Paulo ana conclude katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:9 anasema mimi Paulo ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume. Kwa hivyo Paulo mwenyewe anasema kivyovyote hastahili kuitwa mtume. Kwa nini pasta umuite Paulo mtume na anasema hastahili kuitwa mtume? Mimi na conclude hapo. Pasta kwanza niambie kwa nini amuite Paulo mtume na anasema hastahili kuitwa mtume.
Unajua alipokuwa anasema, ngoja kwanza.
Kidogo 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 kidogo, tunatamatisha mada kwanza, tutafute tuheshimu kanuni, kwa sababu tukienda bila utaratibu tutakuwa kama wanyama.
Jamani, mmepotea. Yeah.
Utaratibu wa hadhara lazima tuheshimu, kwa sababu hii ni mwanzo tu wa mada.
Yeah.
Tutaingia kwenye maswali, alafu kwenye maswali hapa hakuna sijui cha kuoneana haya ama cha kicheko. Itakuwa unapigwa swali unajibu, usipojibu waambie watu andiko kama hiyo hakuna. Kwa hiyo hapa tumefika kwenye tamati ya mada kwanza. Katika sehemu ya pili tutaingia katika kukuru kakara. Ni wawili wawili hapa sasa.
Naam.
Hakuna mtu mwingine kuingilia. Ukiuliza mtu hakuna sijui ati mwingine assist, hapana. Wewe ulioulizwa utadili na yule ambaye kwamba alikuuliza swali.
Sawa.
Hakuna mtu mwingine, mimi mwenyekiti siingili, wala mwalimu mwingine wa Kikristo hasaidii Mkristo wala Muislamu, kwa sababu hapa tuko wawili wawili na mimi niko center hapa.
Wewe usiingilie
Kwa hiyo mpaka hapa kwanza tutakomea hapa inshallah, tukisema wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo sehemu ya pili sasa tutaingia.
maswali sasa.
Itabidi mtu mmoja anaulizwa swali na watu wangapi?
Kama hiyo swali umeniuliza, nimeshikilia.
Na watu wangapi?
Ina
Mtu mmoja anaulizwa. Ahlan wa marhaban bikum ahibati fillah. Karibuni sana wapenzi wasikilizaji wa Islam na wasiokuwa Waislamu. Mada, je, Paulo ni mtume? Na kama ni mtume kwa uthibitisho gani? Kwa historia gani? Na nabii gani alimteua baadaye Mwenyezi Mungu? Kwa sababu kuna vitu ambavyo kwamba lazima uteuliwe na Mungu. Kama utume mpaka Mwenyezi Mungu akuchague. Sio uchaguliwe na mtume kama wewe alafu ujiite mtume. Hata Muhammadi
Sallallahu alaihi
Khairu khalqillah, akisema Suleiman wewe ni mtume, wewe muongo.
haiwezekani.
Mpaka Mungu mwenyewe akuchague. Ukichaguliwa na Suleimani ati wewe ndio Suleimani kwa sababu ni mtume amekuchagua, ama Daudi alayhi salam, huwezi kuwa mtume mpaka Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, Allah ambaye kwamba hajazaa wala hajazaliwa, akuchague wewe uwe mtume. Kwa hiyo utume wa Paulo ndio leo tutaikagua tuangalie, kwa sababu wengi wanamwamini, wengi wanamfuata, lakini sisi Waislamu tunasema hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Paulo alikuwa sio mtume. Ndugu zetu wanasema ni mtume. Kwa hiyo swali Sheikh Yusuf utamuuliza mchungaji.
Alikuwa ameshaniuliza.
Na nalirejea tena swali katika sehemu hii ya pili. Paulo katika Matendo Wakorintho wa kwanza 15:9 anasema mimi ni mdogo katika mitume nisiyestahili kuitwa mtume. Swali nauliza bwana mchungaji, ikiwa Paulo hastahili kuitwa mtume na anasema yeye mwenyewe, pia wewe unayetizama wewe uwe pamoja na mchungaji katika kujibu hili swala. Ikiwa Paulo mwenyewe anatamka mwenyewe anasema yeye ni mdogo katika mitume, na mitume usisahau ni apostles, nisiyestahili kuitwa mtume, hastahili sasa kuwa the prophet.
Apostle.
Sasa swali nauliza bwana mchungaji, ama kuwa mtume, kwa nini pasta umuite Paulo mtume na anasema hastahili kuitwa mtume?
Apostle sio prophet.
Kwa nini wewe umuite mtume?
Ya, mimi namshukuru Yesu kwa nafasi nzuri ambayo amenikabidhi tuwe pamoja na ndugu zangu Waislamu. Lakini nikiangalia ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza linanitisha, wanapenda sana kuja kwenye Biblia kuangalia angalia huko ndani, ambayo ni vizuri. Lakini sio Wakristo wengi utaona wanafuatilia mambo ya Uislamu sana. Kwa hivyo inaonekana kuna kitu kizuri wanatafuta huku ndani, na sisi leo tunawapatia kwa jina la Yesu. Tunapo
Hicho kitu kizuri tunatafuta, tunakutafuta wewe ndiye mzuri, tunataka tukupate wewe, ndio hiyo kitu mzuri tunatafuta, tunatafuta mchungaji.
hizo ndio sasa tunawapatia. Ya ndio tunawapatia leo, tuwaambukiza na mtapokea vizuri. Sasa wakati Paulo anaposema ya kwamba astahili kuitwa mtume, ni kwa sababu Yesu Kristo, kitu cha kwanza lazima tujue alikuwa na mitume wangapi? Alikuwa na mitume 12. Kwa sababu huwezi kuwa mtume kama Yesu mwenyewe. Wao wamesema kabisa huwezi kuwa mtume kama Yesu kama hujaitwa na Mungu yeye mwenyewe. Na ukiangalia mitume wote hawa 11, hata Judas, wote walikuwa wameitwa na Yesu.
Kumbe Yesu ni Mungu.
Wacha sasa mambo mengi una
Umeingia huko mwenyewe.
we kwanza Yesu
Kuna mchungaji anasema kuna mitume, kuna apostles na prophet, ni tofauti kidogo, fafanua.
ngoja kwanza nikwambie. Sasa hawa mitume 12 wote walimuona Yesu na wakakula naye na wakaongea naye. Hata Judas walikuja kujonga baadaye. Na baadaye Judas alipoondoka walipiga kura wakapata mtume mwingine alikuwa anaitwa Mathias. Unaona? Lakini walisema lazima yule ambaye tutamchagua hapa awe mtume lazima awe alikuwa amemuona Kristo. Na naamini Mathias hiyo kitu alikuwa amequalify ndio akachaguliwa wakawa 12.
Bwana mwenye, naona huyu kama ananipeleka mbali.
Ngoja kwanza, tulia. Sikupeleki mbali, nakuja.
Swali nimeuliza, kwa nini mnaita Paulo mtume na anasema hastahili kuitwa mtume?
Ndio hiyo swali nakuambia. Sasa Paulo anasema hivi, kile kinafanya Saulo aseme ya kwamba Yesu ni mtume mdogo ni ya kwamba hakuwa pamoja na mitume wengine ambao walimuona mpaka Yesu. Ngoja kwanza, yeye alimuona Yesu kwa njia za kipekee. Kwanza wakati alikuwa anaenda Damascus ndio alimuona. Usione kama ni mchezo, alimuona kabisa na akasikia sauti.
Kidogo kidogo Ustadh Yusuf na Gichohi na Ustadh Yusuf nyote Wabogo.
Ngoja. Ngoja. Ya.
Mimi nataka muelimishane kuhusu astahiki Kiswahili. Kwa sababu sasa Kiswahili mimi naona inagonga pole pole, Kiswahili inagonga mawe.
Hiyo ndio mimi swali langu nauliza, ananipeleka nje.
Hapa naomba mueleweshane kwa lugha kustahiki mpaka muelewane. Alafu kwa lugha.
Kwa lugha.
Alafu mtarudi kwetu.
Haha Paulo arauga atiriri, we nĩ mũnini mũno harĩ atũmwo ũrĩa ũtagĩrĩire gwĩtwo atũmwo. Niĩ ndakũria kĩũria wega Bishop, atiriri, nĩkĩ kĩratũma mwĩte Paulo mũtũmwo na arauga ndagĩrĩire gwĩtwo mũtũmwo?
Ya. Ndaigĩte ndagetwo mũtũmwo. We nĩwe ũtaranyita. Kiugo gĩkĩ nĩ paradox. You know paradox? About nĩ ũndũ kĩreke njĩkwe.
Paradox ndiranyita, ndĩ hana ta mũgĩkũyũ ndingĩnyita.
Ndũngĩnyita paradox.
Ĩni no njĩrire, no ndarĩirie na Gĩkũyũ.
No ũrĩa kũrĩ paradox ĩ nĩ kiugo gĩkoragwo gĩkĩario No wakĩrora ndũrona ma yakĩo, no kĩna ma thĩinĩ wakĩo.
Atia rĩu
Wamalizane tu.
Rĩrĩa Paulo araiga atĩrĩrĩ, ndagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo mũtũmwo, ti atĩ ndaraiga ndagetwo mũtũmwo.
arauga ndagĩrĩire.
Araiga ũguo,
Huko huko.
Niĩ ndĩ mũnini, thikĩrĩria, nĩ ta kuga atĩrĩrĩ
araiga ũguo, amba ũtige. Ndũkĩre rĩu na ti niĩ ũririe.
Watu
mũtungatĩri.
Nĩ niĩ rĩu
wamenyaniane huko sasa.
Aya kĩnjokerie.
ũngĩetereire. Anasema, yani araiga atĩ maũndũ marĩa onete Ngai akĩmũhũthĩra na maũndũ marĩa ekĩte, we na nĩ mũtũmwo, arĩ mũtũmwo wa mũico, nĩ ta mũtũmwo wa mũico.
We nĩ ũramwĩta ũguo.
About ĩni tondũ nĩguo araiga.
No arauga atakĩagĩrĩire gwĩtwo.
Aca, we nĩ mũtũmwo.
Andũ a nyũmba nĩ mũraro pastor nĩ aranjokeria kĩũria ũrĩa ndĩramũria.
Ndĩragũcokeria wega biũ ũrĩa kũrĩ.
Niĩ ndĩro
Ngakwĩra atĩrĩrĩ, Paulo no aigua akiuga ndagetwo mũtũmwo ĩ, yani nĩ kwĩnyihia arenyihia thutha wa kuona maũndũ marĩa Ngai amũhũthĩrĩte na amba ũtige maũndũ marĩa Ngai amũhũthĩrĩte namo na maũndũ marĩa ekĩte, na acoka arora atũmwo aya marĩ mbere yake arĩa monire nginya Kristo, maũndũ marĩa ekĩte onao matiĩkĩte. Na nĩkuo araiga nginya kũndũ araiga kũrĩa athire matu-inĩ. Ũngĩthoma First Corinthians chapter, ni First Corinthians chapter 14 mahali alisema alienda mpaka mbinguni ya mbingu ya tatu.
Ya tatu.
Yale mambo aliona maufunuo, na yani yeye alikuwa ni wa mwisho, na haya mambo yote Mungu alimwezesha kuyaona.
Nani alienda mbinguni? Paulo
Kwa hivyo sio kumaanisha kwamba anasema asiitwe mtume.
Katika ndoto.
Pastor maũndũ macio mothe niĩ ndirarega.
katika ndoto.
No nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũnini harĩ arimũ, ndiagĩrĩire gwĩtwo mwarimũ. Nĩ wagĩrĩire ũnjĩte mwarimũ?
Kĩrĩa kĩratũma aige ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, maũndũ marĩa onete na maũndũ marĩa ekĩte.
Kidogo, acha nirudie mfano. Anauliza leo mtu akwambie wewe ni mdogo sana, hustahili kuitwa mwalimu. Wewe uniite mwalimu nitakubali? Ndio amekuuliza.
Sasa kile ambacho nafanya, kwa sababu hata nikijaribu kuelezea ni kama nyinyi hamuelewi. Unajua mambo tunaongea ni mambo ya kiroho. Kwanza nyinyi mambo ya kiroho kuelewa inawasumbua. Hebu elezee vile inamaanisha.
Oh, kidogo watakuja, tunakuja huko.
Hapana, wacha kwanza pia anisaidie.
Ndio kanuni, tunakuja huko, tunakuja huko.
Habari zimekuwa zito, anazipeleka kule sasa.
Wacha hata wewe unamsaidia.
Tunakuja huko.
Hata wewe pia unamsaidia.
Zimekuja za kiroho.
Tunarudi hivi.
Wacha naye pia anisaidie kidogo.
Tunakuja hivi, tunakuja hivi, tunakuja hivi. Kwa hiyo nafikiria wasikilizaji, mchungaji kaulizwa swali, anasema hizi ni habari za kiroho nyinyi Waislamu. Kwa hiyo ina maana kwa njia nyingine hakuna jibu. Tutakutana huko kwenye kiroho.
Ajibu niko nalo.
Tunapatia nafasi.
Hiyo ni ya kiroho.
Hasa wewe muulize swali Ustadh Yusuf.
Sasa mimi sio ni swali lolote ambalo naweza muuliza kwa sababu
Kwa hivyo amekubaliana na sisi kwamba Paulo sio mtume, maana hana swali.
hapana, wewe Paulo ni mtume.
Kidogo. Kama hauna angalia huko.
Paulo ni mtume kabisa.
Kama hauna swali ina maana umeridhika na alichosema yeye.
Hapana, sio sikusema siwezi ridhika kwamba ati anasema Paulo si mtume.
Muulize swali.
Mimi kwangu Paulo ni mtume 100% in Jesus name, kwa sababu ana zile quality zote ambazo zinatakikana ziwe juu ya mtume.
Kuna swali? Hauna swali?
Sasa mimi
Hana swali.
Hana swali.
hakuna swali lolote namuuliza.
Ameridhika.
Hapana, sijari akusema si mtume, hiyo sijakubaliana nayo.
Ameridhika.
Hiyo sijaribu ujaribu kuweka maneno ndani ya mdomo wangu. Mimi nimetulia. Yaya, mimi nakwambia kabisa.
Umetulia?
Nimetulia kabisa kwenye haya mambo na in the name of Jesus.
Katika jina
Inna lillahi wa inna
Ustadhi Gerishon utamuuliza ama nani anaanza maswali?
mimi
Wacha Gerson amuulize.
Yeye aulize, yeye ana mashaka, mimi sina mashaka.
aniulize tu.
Haya.
Hauna mashaka?
Mimi nilikuwa ninataka swali kwa huyu, kama utaniruhusu mwenyekiti,
Sawa, sawa, sawa.
Haya.
huyu bwana utaingililia,
Lakini ndaingililia.
Sasa saa hii tunaruhusu.
ruhusu tu.
Haya.
Mimi nilipoanza kutoa mada nilikuwa natoa tofauti iliyoko baina ya Paulo na Yesu ambaye huku anaitwa Shauli.
Na Yesu.
Sasa tumekufundisha hiyo.
Sawa, nimeelewa.
Next time unamuita shauri.
Sasa nataka niulize swali kwa huyu.
Yeah.
Sisi tunaona Wakristo wanaenda kanisani.
Yeah.
Maandiko yamemuonesha Paulo ndo ameleta injili ya watu kwenda kanisani. Swali,
Ati Paulo ndio ameonyesha watu kwenda.
Paulo ndo ameleta injili ya kuambia watu waende kanisani.
Lakini Paulo hakukufia mtu msalabani. Yule mtu alikufia mtu msalabani ni Yesu.
Ngoja mi siko kwa msalaba.
Huyo ndio ameonyesha watu mambo ya kanisa.
Ngoja kwanza naja huko. Sasa ikiwa kweli Yesu alikuwa wa imani hiyo yenu, japo huyu amesema Ukristo si dini na Yesu hakuleta Ukristo, ndio maana sina kesi naye huyu mimi. Wewe sasa ambaye ndio umeng'ang'ania hiyo imani, naomba nipatie verse moja kwenye Biblia inaosema Yesu aliingia kanisani, jengo linaloitwa kanisa. Manake tulioona ni kwenda kwa sinagogi.
Ya, hiyo kabisa aliingia kwenye sinagogi.
Hiyo acha sasa, tushaona. Sasa tutafute wapi aliingia kanisani kama unavyoingia wewe kila Jumapili.
Narudia swali huko.
Naomba
Sheikh anataka swali, wapi Yesu
Yesu aliingia kanisani kama unavyoingia wewe.
Sasa jina kanisa Hebu tufafanulie jina kanisa. Naomba. Ngoja kwanza, ngoja.
Haya, haya, haya,
Yeah.
Aingilie tu, hakuna neno, ingilia.
haya, haya.
Kuna jambo watu wanakosa kulielewa hapa.
Kwa sababu kwenye New Testament hakuna mahali jina kanisa limetajwa.
Imetajwa
Kanisa limekuja kutajwa kwenye nyaraka za nani, za Paulo.
kwa hizi nyaraka tu ambazo ni watu wametwist maneno pale. Watu wametwist maneno.
Ni watu wamfanya nini?
Watu wakikusanyika
Wawe kundi moja.
wawe kundi moja kwa jina la Masihi, hiyo inaitwa kanisa. Watu. Lakini mjengo inapoitwa kanisa, sasa pale tena tumetoka kwa line.
Nimepotoka.
Tumetoka kwa line. Maana anasema mahali wawili au watatu watakapokuwa, anaenda straight anasema mimi nitakuwepo. Unaona vile anaruka pale, hasemi hiyo ni kanisa. Hajasema hivyo, amesema mimi nitakuwepo nao.
Nitakuwepo.
Hajasema mahali wawili watatu watakapokusanyika watakuwa kanisa.
Kanisa.
Haijasema hivyo.
Okay.
Okay?
Kwa
Haya, mahali Kefa amehubiri watu 3,000 wakaamini, neno inasema pale na waaminio wakaongezeka.
Yeah.
Tafsiri bovu zinasema na kanisa likaongezeka. Biblia haijasema hivyo.
hivyo hakuna nyumba ya Mungu inayoitwa kanisa.
Kimaandiko kuanzia Matthew mpaka John hauwezi pata neno church, hakuna.
Waambie Wakristo wakusikie huko.
Hebu waambie
Si wana Biblia zao waangalie, kwani tunasumbuliana nini na nyinyi?
kwa hivyo kanisa si nyumba ya Mungu, pastor.
Tunataka kusumbuliana na nyinyi nini?
Kidogo kidogo.
Tunarudi pale.
Mchungaji Gichuhi kila anapoenda yeye huenda akaingia katika jengo imeandikwa church au kanisa.
Kanisa. Ni kweli.
Unampa wasia gani Gichuhi?
Mchungaji unampa wasia gani?
Unampa wasia gani kuanzia leo ama awache?
Aendelee ama?
Kuhani Gichuhi, Kohen Gichuhi ni mwalimu.
Ni kweli.
Sawa sawa. Na neno nasema mwalimu atapigwa zaidi ya watu wote.
Kwa sababu wanajua.
Kwa sababu unapashwa uelekeze watu. Sasa siamini mimi 100 juu ya 100 kwamba Gichuhi anataka kupigwa, siamini hivyo.
Kweli.
Naamini pia 100 juu ya 100 Gichuhi ni mtu anapenda kujifunza.
Kweli.
Sasa akishajifunza kwa research yake, nitaruhusu iwe kwa prerogative yake, si yangu. Kwa sababu pia mimi nilipofunzwa nilibishana kama mwaka na miezi 4 nikipinga mwalimu wangu. Kwa sababu nilikatalia hizo moshi na hizo giza za Sunday na church na nini na hizo doctrine hazieleweki. So mimi nataka iwe prerogative yake. Umeelewa? Nisimvute na nyororo, iwe prerogative yake, ajue kweli ni nini na kweli ndio watu wasikilize.
Bwana mwenyekiti, mimi unajua huwa napenda kumshukuru mtu hata kama yeye si wa dini yangu. Huyu ndugu mimi namshukuru sana. Na lau kama ingekuwa watu wote wa hiyo imani wangekuwa kama huyu bwana, sisi tungekuwa hatuna kazi ngumu.
Hata mngekuja upande wetu.
Sisi tungekuwa hatuna kazi ngumu. Hawa tungekuwa ni kuwazoa na kuwaleta msikitini. Tungekuwa unazoa kama vile neti.
Wangejaa huko.
Maana hata huyu mwache anaongea lakini hayuko mbali. Kwa sababu kama hakuna nyumba inayoitwa kanisa ndio ya Mungu, it means that na kanisa linatumiwa na Wakristo. Tunarudi pale kwa Gerson alikisema kwamba Yesu hakuleta Ukristo na kanisa ilikuwa hakuna. Kwa hivyo vitu viwili wakati wa Yesu havikuwepo, kanisa na Ukristo. Wewe unadai in Jesus Christ. Hii sasa ndio inadhihirisha kwamba maneno ya Gerson ni ya kweli.
Unajua kuna vitu vingine vya hatari, japo umetoa wasia. Lakini huyu bwana leo akaenda kanisani akawaambia jamaa, hii sio kanisa na hamfai kuja hapa na Ukristo sio dini, huyu atauawa.
Itakuwa sasa ameingia kwa
Na mboga,
Yani balaa
imani za watu.
na hata akipanda mbegu kidogo.
litazuka.
Atauawa, atapigwa na wasioelewa na hawataki kuelewa.
Na si ndio wengi.
Nimesema watu wakikusanyika, okay? Kuna mahubiri fulani iko famous kwa makusanyiko ati wacha nitumie lugha yao. Yesu anakujia kanisa. Unasikia wanaposema Yesu anarudi kuchukua kanisa. Yesu anarudi kuchukua kanisa. Hiyo ndio tamko. Lakini watu walipokusanyika hawakuitwa, waliitwa waaminio. Believers. They were called believers. Are you getting the point?
Yeah.
Now, the word church is from the Greek background ambao kifuata sana ni watu walikuwa wanaabudu nguruwe. Na ndio unaona pia hii mambo ya nguruwe ukijaribu kuipinga, ukijaribu kupinga nguruwe hapa kanisani utapigwa vita.
Vile hiyo mwenyekiti.
Si nakwambia?
Waabudio wanguru
Kabisa. Hiyo nguruwe inaitwa kaki kwa Kiebrania, kaki.
kidogo. Mchungaji, mchungaji, mchungaji.
Kaki.
Unajua sasa research, ameshafanya research.
Sasa asipokuja ibwage hapa tuione vizuri. Sasa hatuwezi
Hatuwezi kuamini.
Julikana.
Huwezi kuamini tu kwa maneno.
lakini anaweza muamini kwa maneno yake, kwa sababu Gerson ni mtu ambaye amefanya research.
Ehe.
Kweli. Gerson ni mtu mzuri.
Gerson sio mtu ana papasa papasa mambo.
Kweli, kweli.
Honestly speaking, nimetembea naye kwa muda mrefu sana na nimeona ni mtu ambaye anajielewa kile ambacho anaongea, sio mtu ambaye amechanganyikiwa. Yeah, kwa hivyo sasa ukisikia kitu anaongea ni kitu amefuata, kwa sababu kwa kusema ukweli kwenye Biblia hakuna mahali jina kanisa limeandikwa kwa nini, kwa the Gospels.
Injili.
Kwa Gospels wanaongea mambo ya synagogue, wajaongea mambo ya kanisa.
Very good.
Huyu atakuwa Muislamu huyu.
That's very true. Hapana, sasa nyinyi ndio mtanifuata.
Mchungaji atakuwa Muislamu bana.
Temple imetajwa, Mishkan ama synagogue.
Atakuwa shekh.
Temple ama nyumba ya mtu.
Lakini kanisa no.
Wakaingia kwa nyumba fulani, wakaingia kwa synagogue, akaingia hekaluni, barabarani, njiani, sokoni, hizo zote zimetajwa.
Yeah.
Naam.
Lakini neno church kwa Gospels hakuna.
Hakuna.
Naam, nafikiria hapa tunafika kwenye tamati, na hii ndio tunaita baraza au kikao ya elimu, na muona ilikuwa haina tuhuma isipokuwa ni kufurahia kuona ukweli, na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yaliyozungumzwa hapa ya haki yaende katika mioyo ya watu yakajenge na kuwabadilisha.
Shukuru sana.
Na tunawashukuru vidume hapa Mesaya Gerishon na Gichuhi na Ustadhi Yusuf Sheikh Manzinge, nyote tunawashukuru katika kikao hii.
Bishop Gichuhi. Asante.
Na kama kawaida tunavyotamatisha, huwa tunapenda kuburudika kidogo. Tutapata nyimbo ya Kiebrania kutoka kwa Bwana Gerishon hapa na tutapata pia nyimbo kutoka kwa Bishop Gichuhi. Alafu tutapata dua kwa mashehe hapa tuhitimishe kikao yetu, kwa sababu hao mabwana wanapenda sana hizo vitu. Kwa hiyo anadhani huyu, kwa utaanza na Kiyahudi, alafu tutakuja ya Kikristo, alafu tutapiga dua kwa mwisho.
Okay.
Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Baruch Shem Kevo Malkuto Leolam Vaed.
Inapanda ikishuka.
Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la nguvu zote. Jina la Yesu laokoa. Jina la Yesu laokoa. Jina la Yesu laokoa. Jina la nguvu zote. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la nguvu zote.
Sheikh Suleiman, unasikia?
Na mwenyekiti, jina la Yesu libarikiwe. Sasa libarikiwe na nani? Na Mungu ama
Alafu hatari ni jina la barikiwa, sio Yesu anabarikiwa.
Alafu unajua nini? Hebu Sheikh tupigie moja ya Kisapere hapo.
jina la Yesu?
Eh?
Moja ya Kikuyu.
Unajua mimi labda niweke kumbukumbu wakati nilipokuwa kule katika Ukristo bana.
Hiyo hizo zama hizo.
Eh? Na lakini nashukuru Mungu kuniongoza.
Allahu Akbar.
We unaonaje umelala unaota ukienda mbinguni alafu unajikuta umeenda jehanamu? Hao wachungaji ati utuko mwenye ndĩtoro ngĩrota ndĩ rũgendo na rwarĩ rwa gũthiĩ igũrũ njerekeire kwa Mwathani.
Hebu tutafsirie baba,
Manzinge, unataka tafsiri?
haki ya Mungu.
Usiku moja nilikuwa nimelala nikaota nikiwa safarini nikielekea mbinguni kwa Mungu. Thiangĩte o kahora ngĩona handũ he kamũciĩ ngĩciria thiĩ ngorĩrĩri ndahota kwĩrĩrwo njĩra. Wakati nilipokuwa nikisafiri hivi polepole, Naelekea mbinguni kwa usingizi, ndoto za Kikristo hatari shekhe.
Lift.
Nikiwa naelekea mbinguni hivi, nikielekea kule nikaona mahala kuna nyumba bana, maana nyumbani hivi. Nikafikiria niende nikaulizie, huenda nikaabiliwa njia ya kuelekea wapi? Mbinguni. Sasa hatari, gehura hodi, yani nikapiga hodi, gerwo karibu na ihenya, ona ndiarekirwo njari, ithe muciĩ nĩ kwa ngoma. Nilipopiga hodi pale naenda kuulizia, niliambiwa karibu haraka, hata sikuachiliwa nizungumze.
Ya Rab.
Nikaambiwa karibu, kumbe nyumbani nimefika kwa nani?
Wa shetani mwenyewe.
Kwa Ibilisi. Yaani unalala ukiota biguni, ukielekea biguni, lakini unaenda kwa nani? Kwa shetani. Shekhe bana, tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na hiyo njia ya shetani, tuelekee njia ya biguni, tufike salama na sio kwa ndoto, kwa kufuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alafu unajua kama sio Bwana.
Ile nasema kama sio damu yake Yesu. Unajua Yesu alimwaga damu yake mara 7.
Unajua kitu kimoja, hizi nyimbo hizi hazishiki.
Akasema yote imekwisha.
Wewe unafikiria mchungaji sasa angekuwa anapata mzigo wale wadogo wadogo?
Nasema hivi, we kiongozi, tafadhali, kuna maneno makubwa mchungaji ameongea, ni mshukuru Bwana Garrison, pia ni mshukuru Sheikh wangu pia pale, mwalimu wangu pia, na wewe pia.
Naam, naam. Naam. Naam.
Lakini kitu cha msingi hapa ambacho kimepoteza watu wengi ni kumwakilisha mtu bila kujua lugha yake.
Naam.
Mtazunguka, lakini point huyu bwana hii maneno alimaliza. Huwezi kumwakilisha Muingereza nawe Kiingereza hujui. Hapa sasa imebaki sasa sisi Yesu yuko ndani yangu, riba bashinte rababo shinde. Wakati Yesu akiponya watu, wakati Yesu akiponya watu, kamata hii point. Biblia yote alikuwa anaongea maneno mawili tu. Enenda mama, imani yako imekuponya, au enenda iwe kwako kama utakavyo.
Ama inuka umepona.
Tofauti ni ile siku akimfufua Lazaro, ndo alienua akasema, Baba, na kushukuru kwa kuwa umenisikia, na mimi nalijua kwamba wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu nalisema haya ili wasadiki kwamba wewe ndio uliyenituma. Lazaro, njoo huku nje. Mtu akafufuliwa. Kuponya, enenda, imani yako imekuponya. Lakini angalia leo, toka toka, I command the devil now, riba ba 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 ba, ah, toa. Hii sasa ndo ile huyu anasema ni balaa tupu,
Alafu hizi chorus hizi.
balaa tupu. Sasa hii ni kitu ambayo inachangia watu kupotea. Alafu kuomba na umefunga macho. Yesu hakuna mahali, hakuna nabii yoyote kwanza aliyeomba akafunga macho. Ajabu leo huko ndio kazi. Mungu anasema katika vitabu vyake hakuna nabii mwanamke. Lakini tena Mungu anasema mwanamke yote hana ruhusa ya kuhubiri. Nadhani hivyo ndio vitabu vya Kiyahudi. Njoo huku sasa utakuta wanawake wanahubiri na mini skirt.
Ala, Wayahudi wanaamini hivyo.
Kabisa.
Hii ni hatari kubwa, watu wanapotezwa. Na nimemshukuru mchungaji kwa sababu anasema tangu aanze kutembea na Bwana Garrison ameanza kujifunza mambo mengi ambayo alikuwa hajayafahamu.
Ameanza kujifunza.
Na mwisho wa kwisha, wacha niwaambie, mwisho wa kwisha, hii dini ambayo imechafuliwa na devil worshippers wa Marekani kwamba Waislamu ni magaidi, na hiyo chuo cha kufunza ugaidi kiko New York City. Hii mambo ya terrorism ni biashara ya Amerika, sawa na ukimwi tu. Ukimwi ni man-made virus, si ugonjwa ati Mungu ameleta, hapana. Na tutakuja kupata time mzuri tuelezee haya majanga yote.
Mtaongea hayo sasa leo, acha tumalizie hapo.
Kwa hivyo Mungu akipenda, naona mwangaza unaanza kuonekana, na nguzo kubwa ya watu kujia Uislamu ni huyu bwana.
Na burudani.
Acha nimalizie hapa.
Tunatamatisha kipindi yetu tukisema insha Allah nitatamatisha na aya tatu. Ya kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna dina inda Allahi alislam. Aya pili ambayo kwamba ilikuwa ni mukhtasari wa mada yetu, Mungu anasema makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Aya tatu Allah anasema wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhanni wama qataluhu yaqina.
Wama qataluhu wama salabuhu walakin shubiha lahu.
Tutatamatisha tukisema insha Allah Mwenyezi Mungu awaongoe na awaongoze na wale waliopinda awaregeshe katika njia sawa,
Amin.
Amin.
na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aidumishe amani kwa Watu wote, wanadamu wote wanahitaji amani ili tuishi katika dunia.
Amin.